Hey, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Safi. Umeoa au bado?
Poa kabisa. Ah, bado bado kwanza.
Unaoa lini?
Ah, sijajua hiyo swala zito sana.
Tumekutana tena kikangoni. Nahisi miaka mingi sana ulipita maeneo haya.
Kweli kama mitatu fulani hivi.
Sasa hivi tena umerudi tena.
Yes, sure.
Okay. Naomba tuanze na maswali kadhaa ambayo tulikuwa tumeyandaa kabla tujaenda kwa wengine, yale ya wananchi ambao wanauliza.
Mm. Yeah.
Sijiwezi hivi ulimtungia nani ile?
Ah, mtu ambaye niko kwenye mahusiano naye mpaka leo.
Nani?
Ah, ndio mtu ambaye nilikuwa namuona kaandika kwa ajili yake.
Kwa hiyo ulimtungia kwa sababu jina lake nani?
No, no, no.
Sio maarufu.
Sio maarufu. Mtu wa kawaida, labda maarufu mtarajiwa, lakini I don't know, sio yani sio star.
Yeye anafanya fanya nini yani? Yani anasuka au anafanyaje? Anauza mkao mama ntilie au nini?
Ah, na shughuli zake tu za kawaida.
Okay. Kwa hiyo unahisi hiyo kazi yake anayoifanya hatakuja kuwa maarufu.
Ah, anaweza kuja kuwa maarufu.
Okay.
Yeah.
Unaoa lini wewe?
Ah, kuoa bado sijafikiria. Unajua ni kitu ambacho kinahitaji maamuzi sahihi, alafu unajua si Wakristo tuna ndoa hii.
Moja.
Ukioa kama ndio umekosea, basi ndio umekosea kweli.
Kwa na huyu naye trend ndio ile ile utamzalisha afu baadaye unapiga chini.
No, inawezekana ndio future wife, lakini bado hatujaanza kuplani kwamba tutaoana lini.
Inawezekana lakini huna uhakika. E bana, unatuhumiwa kwamba umefuria, alafu ile studio unayojifanya unatuonesha kwenye mitandao ni mshikaji tu, sijui yuko nje huko, kwa kakupa ile studio uweze kuionyesha tu, alafu studio sio ya kwako.
Mm. Eh? Du, bwana.
Hizi tuhuma vipi kwako?
Ah, kwa hiyo nimefuria kifedha yani.
Umefuria kifedha. Na tuambie kwanza ulivyofuria kifedha hiyo unaizungumziaje? Alafu tutakuja upande mwingine.
Bahati mbaya mimi siishigi maisha ya kufeki.
Okay? Okay.
Kwa hiyo nikiwa na hela huwezi jua, nikiwa sina huwezi jua. Yaani maisha hayo mimi siishi hivyo. Mimi najivunia nilicho nacho.
Okay. Okay.
Nikiwa nacho huwa naonyesha hiki hapa. Na haswa naonyeshaga vile vitu ambavyo vitamuinspire hata kijana ambaye yuko mtaani akaamini na yeye siku moja inawezekana kwenye harakati zake akafanikiwa. Hakuna mtu anaweza kuhisi Nay ana hela saizi, Nay saizi ana hela. Alafu one point huwa si fake. So na watoto ambao baadaye maybe watakuja kutegemea kile ambacho nakifanya au vile ambavyo navimiliki. Kwa nini ni fake? Ya, hivyo
Okay. Kwa hiyo ile studio kweli ni ya kwako?
boss, kitu ambacho sijawahi kukifanya katika maisha yangu ni kujivunia kitu cha mtu au kujidanganya kwenda mbele ya jamii na kusema
Ile studio imekugharimu shilingi ngapi?
sitaki kuzungumza shilingi ngapi.
Na hisi huwezi kuzungumza kwa sababu sio ya kwako. Lakini ingelikuwa ni ya kwako ungezungumza nini?
Unajua nikwambie kitu. Hata video yangu ya Sakahela niliulizwa umetumia kiasi gani? Sikuwahi kusema. Lakini nafikiri nawe ingekuwa ni wakati huu ungesema huwezi kuzungumza kwa sababu umelipiwa.
Na hisi Sakahela ni video ambayo hujatumia pesa nyingi sana kiasi hicho. Turudi kwenye studio. Ile studio tuambie umetumia shilingi ngapi kuifungua?
Sitaki kusema nimetumia kiasi gani, ila nimetumia pesa nyingi kufuatana na muonekano ambao inayo saizi Free Nation.
Makadirio. Makadirio. Labda kati ya milioni 5 na milioni 10 au milioni 20 au milioni 30. Just tupe makadirio, tusituambie exact.
Ukiachana na masuala ya kodi na vitu vingine, milioni 10 kwenda mbele.
Kwa milioni 10 kwenda mbele. Kwa sio chini ya milioni 10.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo inazidi milioni, inafika milioni 15.
Milioni 10 kwenda mbele. Maximum tu unaweza ukaangalia pale ndani the way tulivyo design, alafu lazima ujue mle ndani ni nini tumeweka. Ule sio ukuta wa kawaida. Tumezungusha gypsum board kwanza, kuna soundproof kwa ndani, kuna soundproof kwa nje, kuna vitu vingi pale ni vipya, na still tunaendelea kununua vitu kwa ajili ya kuboresha studio. So unaweza tu ukakadiria haraka haraka.
Wewe makadirio yako haraka haraka ni shilingi ngapi?
Ndio maana nimesema milioni 10 kwenda mbele.
Milioni 10 kwenda mbele. Bwana. Anyway, pia kwamba umefuria ilikuwa umefuria kimuziki na umefuria pia hicho kiuchumi. Vipi upande wa swala la kufuria kimuziki?
Haijawahi kutokea.
Hujawahi kufuria kimuziki?
Wewe kwako inaingia akilini?
Ndio nasikia hizo tuhuma, kwa hiyo lazima nikuulize wewe.
Ukisikia tuhuma, angalia ni nani anatengeneza hizo tuhuma na anazitengeneza kwa sababu gani, zinamfaidisha nini. Sijawahi kufuria kimziki, sijiwezi, nafanya vizuri mpaka leo.
Okay.
Yeah. Ipo kwenye top 10 na top 20 za East Africa na media zote East Africa.
Kwa hiyo okay.
Yeah.
Anyway, tuende moja kwa moja kwenye maswali ya rahia. Kuna jamaa anaitwa Isaya Ngeze anasema hivi, Nay unakula ngada? Swali lake la kwanza hili.
Sijawahi hata kuiona ngada.
Hujawahi kula ngada? Na uhakika?
Kabisa.
Ha? Swali lake la pili anasema ulifikiria nini kutoa diss track kwa wenzio?
Huyo ndio Nay wa Mitego, huwa anaongea ukweli always. Yeah.
Anauliza pia swali lake lingine, pale kati patamu uliamka tu na kuamua na kuanza kuimba au ulifikiria kwanza?
Huwezi kuamka tu na kuanza kuimba, lazima uwaze naimba nini, na itaenda kupokelewaje, kwa sababu mziki ni biashara ambao tuliamua kufanya biashara ya mziki, huwa tunawaza mara mbili. So hivyo niliamka, niliwaza, nikaamua kufanya hicho ambacho nilikifanya.
Okay.
Yeah.
Huyu huyu Isaya Ngeze swali lake linaendelea, anasema kwa nini unapenda kuimba kifua wazi au ndo sifa?
Mwili wangu unaniruhusu kuimba kifua wazi.
Okay. Kwa watu ambao hawana vifua vikubwa wasi.
Unakuwa unaonyesha nini?
Pia ameendelea na swali lingine anasema na kwa nini umeamua kuanza kuimba mapenzi au ni baada ya BASATA kukupiga nyundo?
Hakuna mtu anaweza kubadilisha design ya mziki wangu. Ukiona nimetoa wimbo, nimetoa kufuatana na upepo unakoelekea, kufuatana na kile ambacho nimekiona kwamba watu wanahitaji nini. Mimi sitaki kuwa msanii aliyedumaa. Sitaki kuwa msanii ambaye amestuck. Ndio maana kila siku mimi naonekanaga ni mpya, kila siku nafanyaga vitu tofauti. Nilitoa Sijiwezi kwa sababu ni miaka karibu 3 au 4 nilikuwa sijafanya nyimbo ya mapenzi, na watu walikuwa, nilikuwa najua kabisa nilikaa kimya kama miezi 3 4, haikuwa kawaida yangu.
Okay.
Zikaja stories sijui kalikwenda kalirudi, ndio hizi ambazo zingine naulizwa, nikasema ni lazima nije na kitu cha tofauti, wasikalili kwamba Nay anaweza kufanya muziki fulani tu, no. Yeah.
Okay. Kwa sio kwamba uliogopa BASATA.
Haiwezi kutokea.
Okay. Jamaa anaitwa Frank Chonya anasema kwa nini umeamua kuachana na producer Mr. T Touch na kuanzisha studio yako mwenyewe Free National? Labda kuna tatizo gani? Na maana anaona kwamba ulivyokuwa na Mr. T Touch ulikuwa unafanya vizuri. Amesema kwa nini umeamua kuachana na producer Mr. T Touch?
Labda ni fafanue kitu kimoja. Studio ni ile ile, mimi ndio mmiliki wa studio. T Touch nimefanya naye kazi muda mrefu. Kabla ya T-Touch kuna watu zaidi ya wawili nishafanya nao kazi nao pia muda mrefu, ambao still ni my brother, tunaheshimiana mpaka leo tunafanya kazi still pamoja. Ndio watu ambao walikuwa wanatupa mawazo pia. Imefika time kuna misunderstanding kadhaa zilitokea, kila mtu akaamua kuchukua time yake. Swala la tangu tumeachana mimi na Mr. T nimetoa wimbo mmoja tu, Sijiwezi.
Okay.
Umeelewa? But this time tumeenda kuanza season nyingine, tuone nini kitaenda ku happen. Yeah.
Okay.
Watu wasubiri.
Umesema kwamba kuna misunderstanding ambazo zilitokea kati yako wewe na Mr. T Touch. Ni zipi hizo labda?
Nafikiri mimi ni moja kati ya vitu ambavyo sitakai kuvizungumzia sana. Ijapokuwa mwenzangu yeye amekuwa anapenda kuzungumzia hili, lakini mimi nimekuwa sio mwongeaji. Ndio maana watu wanasema kwa nini wewe hutaki kuongea, kwa nini hutaki kuongea? Sitaki kuzungumza sana juu ya hili, lakini mimi niliplay part yangu. Nilijua umuhimu wa producer wangu, mtu ambaye nafanya naye kazi kwa muda mrefu. Nilifungua studio kwa ajili ya kufanya kazi, nilikuwa sijawahi kumdai shilingi 10. Mimi nikipiga ngoma zangu nikiondoka sina time. Alichokuwa anaingiza hit song zote ambazo nazisikia ilikuwa ni riziki yake, lakini sijawahi hata siku moja, hata siku moja.
Kwa hiyo ulikuwa humdai hata shilingi 10. Okay.
Na studio ina miaka 3,
Kwa hiyo zile kwa mfano hata kama analipwa sijui milioni ngapi huko baadaye nyimbo inafanya vizuri, wewe humdai hata shilingi 10.
sijawahi hata siku moja, sijawahi yani hata kuomba shilingi 10.
Okay. Okay.
Ilifika time yeye alihisi labda si sahihi, sijui nini kilimkuta. Binadamu hatuwezi kuwa sawa kila siku, tunaweza wa tofauti leo, lakini kama tuna future tunakaa tunazungumza, yanaisha. Umeelewa? Mtu akiamua kuenda sehemu nyingine kuangalia kama panaweza pakakaa panamfaa zaidi, hutaki kumng'ang'ania. So sikuwa na haja ya kuendelea kumng'ang'ania. Free Nation ni studio, Free Nation ni label, Free Nation ni kampuni, itaendelea kuwepo. Hata mimi siku naweza nikaondoka, kuna watu wataendelea kubaki Free Nation. Kuna watu wataendelea kuendeleza Free Nation.
Okay.
Yeah.
Mi nataka ufafanue zile misunderstanding. Like unajua kwamba sema kwamba yeye amezungumza kwa upande wake. Kwa upande wako wewe ni vipi?
Sidhani kama ni kitu ambacho napenda kukizungumzia zaidi. Tutapata majibu. Unajua zamani walikuwa wanasema mabaya duniani hukumu mbinguni. Lakini siku hizi malipo ya kila kitu ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atajua, atatoa majibu.
Okay.
Yeah.
Kwa kama ukisema sasa hivi amerudi kufanya kazi na wewe upo tayari?
Free Nation ni sehemu ya mtu yoyote yule. Bro, mimi sina kinyongo na mtu.
Okay.
Alafu mimi siishi na watu kwa ajili ya visasi. Roho yangu nyeupe imenyooka, ndio maana Mwenyezi Mungu huwa ananifungulia kila siku. Sinaga bahati ya kukaa na watu tukaachana wakanizungumzia vizuri, lakini amini usiamini, mimi Mwenyezi Mungu ananipaga zaidi. Sijawahi kuanguka kwa ajili ya maneno yao. Mwenyezi Mungu anajua roho yangu ikoje, anajua ni kiasi gani sina roho mbaya, sina roho ya kukunja. Ndio maana mimi huwa naendeleaga kusonga tu.
Kwa sababu tukiangalia watu wote, hata tuseme hata wanawake waliowahi kuwa kwenye mahusiano nao, wote wakiondoka ndio hivyo wanatoka na tuhuma huyu anatuma hii kwako anatuma hii. Inaonekana labda ni mbabe sana katika hilo, kama sifa ambazo zimeenea. Sasa ndo nataka hapa, unahisi kwamba unajua kwamba kuna muda mwingine ukizungumza walau watu watasema da, kumbe mshikaji sio yeye ambaye kosa ni la kwake. Lakini unavyoendelea kubaki kimya watu wanahisi kama wewe ndio mwenye kosa moja kwa moja. Huoni kama ni muda mwafaka wa kuzungumzia hiyo kitu?
Sidhani kama unajua baba na mtoto, ukiwa kama mzazi huwezi kukaa ukaanza kubishana na mtoto wako. Utakuwa sio baba ambaye ni muelewa. Afu na mtoto pia hata akikosa adabu kiasi gani, akitaka kubishana na wewe, kuna siku atakuja kujua tu kwamba wewe ni baba na utaendelea kuwa baba.
Kwa ndio hiyo tu.
Yeah.
Lakini anyway, najua ninaamini kwamba kuna swali hili tuendelea japo hujawapa watu majibu ambayo yameridhisha, kama tuendelee kwa mbele. Oyo Frank Chonya, naomba urudie swali lako tena zaidi kwa zaidi ili jamaa aweze kulijibu. Inaonekana hataki kufunguka kwamba kwa nini amekosana na Mr. T Touch. Anyway, kwa hiyo Free Nation sasa hivi ni nani producer wako?
Producer anaitwa Awesome.
Ndo aliyefanya hii Sijiwezi na hii mpya ambayo unaitoa kesho.
Hii ngoma mpya ambayo inatoka kesho ya.
Okay.
Yeah.
Huyu anaitwa Zora Mzazi, anasema anaitwa Omari Zora au Zora Mzazi toka Vingunguti, Kichanga Chui. Swali langu kwa Nay ni kitu gani kina kuvutia kwa mpenzi wako na unapenda mwanamke wa aina gani na mwenye muonekano gani? Kwanza kitu gani kinakuvutia kwa mpenzi wako?
Kwanza kabisa nafikiri mimi navutiwa na kila kitu kwa mwanamke wangu.
Okay.
Ndio maana siku ya kwanza nilipomwona niliona kabisa huyu ananifaa. Yaani nilivyomuona hivi nikagundua kwamba huyu ananifaa na nikimpata ananifaa awe close kabisa na mimi. Ameulizaje tena?
Swali la pili kwamba unapenda mwanamke wa aina gani? I mean mwenye muonekano gani?
Mimi napenda, sipendi mwanamke complicated.
Okay.
Napenda mwanamke simple. Ukiangalia baadhi ya mahusiano ambayo nishakuwa nao, ukiangalia wanawake ambao nishakuwa nao ni watu ambao wako simple, sio complicated sana. Ukimwangalia Shamsa, sijui nani wengine nyuma, hivyo ni watu ambao simple, hawana mambo mengi sana. Mimi napenda mwanamke wa design hiyo. Pia napenda mwanamke ambaye anawaza kesho, sio leo tu.
Okay.
Yeah.
Muonekano, yani umbo.
Umbo, mimi kiukweli kabisa mara nyingi sana siangalii ni mnene au mwembamba, naangalia je, chemistry zetu zimeivana kiasi gani. Hicho ndio naangaliaga. Yaani ninachopenda mimi kwanza amani. Nikiona kabisa mimi na yeye tukiwa pamoja tutakuwa na amani, basi wewe umepita, hata uwe kibonge hapa na Morogoro.
Kwa hiyo haijalishi muonekano wake uko vipi.
Mimi hilo kwangu sio tatizo
Okay. Hata awe mwembamba awe mnene kwako fresh tu.
kabisa.
Tunaendelea hapo kabla sijaondoka kwenye hilo swali. Wanawake wako ambao uliwahi kuachana nao, tuhuma nyingi kwako ni kwamba wewe ni bahili sana.
Miba ili kweli.
Kwa hiyo wewe sio mtu wa kuonga ovyo ovyo.
Mimi mpaka nikuonge shughuli huu umefanya kazi kweli.
Eh?
Mimi bwana huwa nampa mwanamke wangu.
Lakini mbona yule useme mke wako nani demu wako kwanza wewe kumuonga gari?
Ndio maana nasema hivi, nitakupa nikigundua kwamba wewe ni mtu, ni mwanamke sahihi kabisa kwa kipindi hicho, na tunakaa tunazungumza kuhusu maisha.
Eh. Okay. Mm.
Nitakupa nilicho nacho, kwa sababu kwa asilimia kubwa nitakuhusisha hata kwenye kile ambacho nakiingiza, kwa sababu maybe nimegundua una future.
Mm. Okay.
Haijalishi kama unaniektia kwa kipindi hicho au la.
Okay.
Najua ninacho, nimepata kikubwa, takupa, lakini sio rahisi hivyo.
Okay. Sio rahisi kihivyo.
Yeah.
Kwa wale uliowapa gari na hawa ambao hukuwapa gari, utofauti wao ni upi?
Unajua baada ya kutoa gari na vitu vingine, kuna kitu nilijifunza. Umenielewa?
Wakati ule ulikuwa mshamba katika mapenzi?
Sikuwahi kuwa mshamba, kwa sababu hata nilivyokutana na huyo nilikuwa tayari na mtoto mkubwa tu.
Eh. Okay.
Umenielewa? Wawili tena, watoto wawili. Umenielewa? Sikuwa mge tena mtoto wa kwanza ambaye tayari alikuwa darasa la 5 kama sio darasa la 5 kama sio la 4. So ina maana nilikuwa nishapita huko nilikopita mbio nyingi sana. Sikuwa mshamba wa mapenzi, lakini maybe nilikuwa nataka, nilihisi ni moja kati ya njia ya kumfanya asirukeruke.
Mm. Okay.
Umenielewa?
Okay.
Lakini baada ya hapo nilijifunza kitu. Yeah.
Ulichojifunza ni kipi?
Sidhani kama na kila mtu unajua ana kwenye swala la mapenzi huwezi ku explain moja kwa moja.
Tunahisi kwamba labda useme nilijifunza kwamba kumpenda mwanamke ni hivi, unatakiwa ufanye. Yaani just simple, simplize tu kwamba ulijifunza kitu gani kutokana na yale mahusiano baada ya kumpa yule gari alafu akakufanyia vitu ambavyo sivyo. Na hiyo issue kila mtu anaifahamu, yule demu alikufanyia nini? Maana naye pia kupitia wewe wengi walimjua Siwema. Okay?
Kitu ambacho niamini au ambacho nilijifunza, mwanamke ni mtu ambaye akiamua kutulia amue mwenyewe. Ukimfuatilia, ukimchunga, unaweza kumpa hata magorofa yote Dar es Salaam ukayanunua ukampa, na bado anaweza kuendelea kufanya mambo yake.
Okay.
Ukampa kila ambacho unahisi unastahili kumpa, ili mradi atulie.
Mm.
Lakini kama hajaamua kutulia au kama sio hulka yake kutulia na mtu mmoja, hawezi kutulia.
Mm.
Hiko ndio kitu ambacho nilijifunza. Mwanamke anatakiwa kuamua tu mwenyewe kwamba nimemaliza, this time nimeamua kutulia.
Okay. Okay.
Yeah.
Lisa Kelly Lawrence anasema, Nay wa Mitego, una mpango gani kuwasaidia wasanii wachanga mikoani? Maana huku Arusha kuna wasanii wachanga kama wakina Peter Spirit, lakini kazi zao zinalala tu. Una mpango gani nao?
Nimetoa chance kwa wasanii wa kike. Wasanii wa kike, kama una rap au unaimba, tunataka wasanii wawili tu, mmoja wa kurap na mwingine wa kuimba. Karibu Free Nation, utakutana na producer Awesome. Free Nation ipo Sinza Kijiweni. Ukishafika Kijiweni ukiuliza Free Nation iko wapi au Studio NA iko wapi, utaonyeshwa. Uwe unaimba Kiswahili, una rap Kiswahili, uzungu mwachie Nicki Minaj.
Mm.
Tunahitaji watu wanao rap Kiswahili na kuimba Kiswahili.
Okay.
Hii ni nafasi kwa watoto wa kike. Wanaume tulisha saini wasanii wa kiume wawili tayari, tumefunga mkataba.
Maarufu au
Mmoja maarufu, mwingine wa kawaida.
nani na nani?
Sitaki kusema sasa hivi. Mimi napenda kazi iongee zaidi.
Kazi zao zinatoka lini?
Panapo majaliwa mwezi wa 3 mwishoni itatoka kazi ya msanii wa kwanza.
Okay.
Hatujajua kama ni huyu ambaye tayari ni mkubwa au huyu ambaye ni underground.
Okay. Kwa hiyo ni mkubwa sana ambao tunamjua sana, anafahamika kinoma. Au siku nyingi.
Anajulikana, aliumba kidogo. Tupo kwenye mipango, bado watu wanampenda na nyimbo zake bado ni kubwa, zinafanya vizuri, lakini kuna nyimbo ashatoa hapa katikati kidogo kama hazikufanya poa.
Au Chira.
Tumekaa tunazungumza biashara, mwafaka ukifika tutamleta mikononi mwenu ili mumsupport.
Au Kichira.
Hapana. Hapana, huyo tumesikia yupo kwa saiba wangu.
Au Bushoke. Au Bushoke.
Sio mkongwe kiasi hicho. Sio mkongwe sana.
Inawezekana utaenda kwa
Sio kusema ni msanii wa zamani sana, no.
Mo Music.
Hapana, sio Mo Music. Japokuwa Mo Music ni msanii mzuri na nishawahi kumfikiria pia.
Okay.
Yeah.
Ah, nani mwingine? Huyo mwingine ambayo sio hajulikani unaweza kumtaja?
Na pia sitaki kumtaja. Mimi tekniki yangu always napendaga kazi iongee.
Okay.
Ndio maana hata ukiona fulani ananizungumzia vibaya, sijui fulani ananizungumzia hivi, mimi huwa sipendi kubishana.
Okay.
Ukikuta nimejibu, basi ujue imekuwa too much to the maximum.
Sio kwamba unatengeneza kiki tu.
Mi ni star.
Kwa sababu kama hapa juzi naamini watu wanaamini kwamba wewe na Madee mmetengeneza kiki tu.
Kitu ambacho hakiko sahihi kabisa.
Ile sio kiki.
Sijawahi kukaa na kuplani na mtu tutengeneze kiki. Mi ni mmoja kati ya watu ambao wanaangaliwa sana. Nikitoa nyimbo, nikikohoa, nikisema sijui nini, watu wanakuwa macho. So vitu kama kiki huwa vinakujaga vyenyewe. Naweza nikafanya kitu cha kawaida, mimi nikahisi hiki ni cha kawaida tu, nimezungumza mimi kama mimi, lakini kikawa ni kikubwa kiasi kwamba ikaonekana ni kiki.
Okay.
Sinaga muda wa kutengeneza kiki. Kiki katika vitu ambavyo sijawahi kukaa na nikaumiza kichwa ni kutengeneza kiki.
Kwa hata hii na Madee sio kiki.
Haijawahi kuwa.
Mbona kama imekaa kiki kiki hiyo?
No, unajua kitu ambacho nashangaa, mimi sikuzungumzia wimbo wa Madee. Lakini maybe kwa sababu yeye alikuwa ametoa wimbo kwa kipindi hicho, tena anatakiwa kusema asante.
Okay.
Yeah.
Kwa nini aseme asante?
Imemsaidia. Ijapokuwa mimi sikuzungumzia wimbo wake.
Okay.
Hey, watu wametaka kwenda kusikia wimbo huu mbaya ni upi.
Kwa hiyo kwamba wewe yani kuiponda video yako umesaidia video yake iende mbele.
Kitu ambacho mimi sikuwa straight kuzungumzia nyimbo yake. Mimi sikuzungumzia nyimbo yake kabisa. Mimi nilikuwa nazungumzia wimbo mwingine kabisa ambao niliusikiliza siku hiyo. Lakini kama bahati kwake akapata lift ya treni ambayo limepita kwenye lami, katembea nalo.
Kwa hiyo kwamba ukuzungumzia wimbo wa Madee ulizungumzia wimbo upi?
Kuna wimbo nilikuwa nausikiliza, sio mzuri, ni mbaya.
Nani?
Sitaki kusema ni nani kwa sababu yatazuka haya haya.
Walau hata utupe tone yake tu kidogo.
Yatazuka haya. Huo wimbo ni mbaya, nikiuzungumza leo, kesho tutasikia ni ngoma ambayo kila mtu anasikiliza sana, anasikiliza ubaya wake na ikaenda.
Hawezi kwa sababu unajua mwisho wa siku ukishasema nyimbo mbaya naye
Jibu lake, unajua ni jibu lake unalo.
inabidi
Nishazungumza hivi watu wakahisi ni wimbo fulani, watu wakausikiliza.
asa Asa hizo hisia ndo inabidi tuziondoe.
Zishapita na imani hiyo.
Naambia uambie watu tu ni wimbo fulani labda ulikuwa mbaya, alafu sasa ndo tutapima, maana naamini ni muda mrefu tangu umesema ile. Kwa hiyo tutapima ule wimbo kweli ulikuwa umefeli au uko vipi? Labda tusikie alafu tuone kama ni.
Nitakuja kuongea ni wimbo gani, lakini not for this time kabisa.
Hutaki kuutaja kabisa. Oh, naye kazingua.
Nitakuwa nampa mtu, nitakuwa natoa kiki tena.
Okay. Ah, huyu anaitwa Junior Kasongo anasema safi, safi sana hiyo.
Thank you.
Esther Nikas anasema huyu jamaa kwa kiki noma. Yaani amecheka bara. Umesikia hadi Esther anasema? Huyu anaitwa Saifu Matungule anasema nini maana ya Mr. 966?
966.
Yeah.
Yep. Ni namba tu ambazo nazipenda. Nazipenda. Hata wewe unaweza ukachagua kuishi kwenye ulimwengu wako wa 255 678 123. Mimi niliamua kuishi kwenye 966.
Okay.
Yeah.
Ah, huyu anaitwa Vale Miombe anasema je, bado unampenda Shamsa Ford?
No, ni mke wa mtu ila huwa namkumbuka.
Kuwa mke wa mtu ni tofauti na kumpenda.
No, ni mke wa mtu huwa namkumbuka kwa sababu nilikuwa naye peace. Ukiacha mahusiano, mimi na Shamsa tulikuwa marafiki.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba hivi bado moyoni unampenda?
Huwezi, hutaki kumpenda mke wa mtu.
Mtu hata kama ameenda na mtu mwingine inawezekana wewe aliondoka lakini bado unampenda.
Ya, huwa namkumbuka. Si kwamba nampenda.
Kwa kumkumbuka ni huyo wa sasa hivi.
Na mtu nampenda. Kuna mtu nampenda. Eh.
Tuambie basi ni nani? Sababu watu wajue kama kweli kuna mtu ambaye anampenda sasa hivi.
No.
Okay. Huyu anaitwa Jackson Samuel anasema Nay, vipi ushawa?
Bado sijaoa. Bado.
Michael Mgaya wa Njombe anasema mzee wasijiwezi. Nelson Liwenga anasema kwa nini ukuwepo kwenye listi ya mheshimiwa?
Maybe ni kwa sababu sijihusishi na hivyo vitu.
Kabisa. Sijui watu walikuwa na wish niwepo, maana da simu nilizokuwa napokea mpaka waandishi.
Kwa nini? Yaani wanakupa pole au nini?
No, yani sijui, I don't know, sijui, lakini
Au hii listi ya tatu iliwachanganya wakahisi na wewe upo pia?
hapana, mimi sijihusishi na hivyo vitu kabisa.
Okay.
Biashara yangu ni muziki. Wengi labda unajua kitu ambacho kinaumiza watu wengi kwamba hau unafanya hivi ninavyovifanya wasanii wengine hawawezi kufanya.
Okay.
Lakini kiukweli kabisa Mwenyezi Mungu ametujalia ajira kubwa sana na tunapata riziki kwenye huu muziki. Mimi nina imani kila msanii ambaye anatoa hit song na anapata show ana uwezo wa kujenga kibanda chake mwenyewe na akatoka kwenye nyumba ya kupanga. Na 80% na imani uwezekano huo upo. Kuna hela tunapata.
Okay.
Tulikuwa mtaani hatupati hata 10,000, lakini kutoka mtaani mpaka kuanza kupata 200,000, 300,000, milioni, milioni 2, milioni 3, milioni 5. Kwa nini usiweze kufanya kitu cha maana? Inawezekana. Na kwa nini usiwekeze kwenye sehemu zingine ili maisha yaendelee? Sometimes hata muziki ukikataa. Watu hawataki kushangaa hiki ninachokifanya, kwa sababu inawezekana kwa kila msanii.
Okay.
Ni jinsi tu ya kujipanga na kujua jinsi ya kusave hela yako. Hakuna hela ndogo au nyingi.
Okay.
Unaweza ukapewa milioni 100 saizi usifanye chochote, lakini kuna mtu ukimpa milioni 1 au 500,000 akawa mkubwa sana kuliko ulimpa milioni 100. Na ndio maana wanadai kwamba ni rahisi mtu wa milioni 10 kufika kwenye milioni 100. Ni ngumu sana mtu aliyepewa milioni 100 kufika kwenye milioni 200. Sisi tunaanza kwenye milioni kwenda kuitafuta milioni 100.
Okay.
Ndio mziki ulivyo. Ulikuwa upati 200,000, 300,000, unaanza kuipata. Kwa nini usijipange ufike kule? Inawezekana.
Okay. Wewe kwenye account sasa hivi una kama shilingi ngapi?
Na ni vitu ambavyo sitaki kuvizungumza nisije nikajikuta kesho tunazungumza mambo mengine. Hiyo ishie hapo hapo.
Unajua tunatakiwa tuweke, unajua kama kwa mfano wasanii wa nje wako huru kusema wanamiliki shilingi ngapi. Sababu unajua tunatakiwa ni tuseme walau mtu anataka kujua kama kweli muziki unalipa. Kwa walau ukimwambia kama walau unamiliki kama kiasi kadhaa, yani anasema kumbe muziki naye unalipa.
Kuonyesha mziki unalipa, angalia vile ninavyovifanya. Naishi kwenye nyumba nzuri.
Mimi hatuwezi kujua unafanya vingapi Nay.
Naishi
Wewe utambie nyumba nzuri ndio muziki unalipa.
bro, unataka nikuonyeshe nini? Kuonyeshe lango ya kwenye kaunti?
Sasa walau tuambie kwamba
Huo utakuwa ni ushamba. Kuna watu wana hela kuliko hiyo. Nikwambie kitu. Kikubwa ambacho unatakiwa kukionyesha, ninachoamini ni kile ambacho kinaenda kuwa inspire vijana na watu wengine waamini kwamba inawezekana. Ndio maana mimi naishi kwenye nyumba nzuri. Siku hizi nikiamka asubuhi naamka kwenye AC. Nikitoka nikiingia kwenye gari, naingia kwenye gari yenye AC, tena gari kubwa ya hela nyingi.
You see?
Nikitoka hapo naingia ofisini kwangu ambako kuna AC pia. Hivi ndio vitu vya kuwaonyesha watu kwamba mziki unalipa. Umenielewa? Ndio maana nasema leo najenga nyumba kubwa. Ukiangalia leo na studio nzuri kali ambayo artist yote hata kutoka nje anaweza kaingia na akaji feel comfortable kwamba niko studio natakiwa kufanya kazi.
Okay.
Umenielewa? Hivi ndio vitu vya kuwaonyesha watu.
Unajua tunachozungumzia ni kwamba tuseme wasanii wa nje, wasanii gani wanakuwa huru kuzungumzia vitu vyao.
Hii sio nje, ni ndani bro.
Ni sawa, lakini ndio hivyo, kwa sababu nyinyi wasanii hamjawa huru kufunguka. Imagine kwamba mtu tunatakiwa tuweze kupata list ya watu walioingiza pesa mwaka huu walau basi tuache kusema una kiasi gani, tuambie kwa mwaka 2016 umeingiza shilingi ngapi?
Kwa sababu huo utamaduni haupo, tuuache. Ndio maana nasema hivi, kwa sababu huo utamaduni haupo, hebu tuuache. Ukija mimi tena niko na kielele, nitakuwa wa kwanza.
Kwa nini tusiuanzishe? Kwa nini tusiuanzishe yani?
Ngoja waanze wengine.
Waanze kutaja.
Unaweza ukaanza wewe afu kawa ndio mfano. Mimi naogopa sana kwa mfano.
Oyo, tuseme hiyo umetuambia gari nzuri, gari lako shilingi ngapi ulinunua?
Ba milioni 70 Prado.
Milioni 70 Prado. Ah, gari nzuri.
Ukiacha hizi za ndogo ndogo ambazo tunatembelea, sometime una michepuko yako ya hapa na pale.
Lakini hilo kubwa kubwa. Okay. Joseph Nyahoza anasema unamkubali Platnumz au King Kiba?
Platnumz is the best.
Okay.
The best. Kwa hiyo Kiba kwa Platnumz anasubiri au?
Level ya Diamond inajieleza. Hatutaki kuwa wanafiki. Level ya Diamond inajieleza, ni kubwa. Alikiba ni msanii mzuri, anaimba, yeah, ni mwimbaji mzuri sana. Lakini Diamond ana level yake ambayo watu wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Hamisi anasema hivi, alafu unaoa lini? Inabidi upunguze jeuri pia. Hamisi Ali huyo anaitwa.
Kuoa bado kidogo.
J Wise Justus Maricha anasema Nay True Boy na kukubali, toa makavu mapya.
Ngoma mpya inatoka kesho. Nadhani game itachangamka kidogo. Kama ulimiss kumsikia Nay akitoa minyoosho, ngoma inatoka kesho, inaitwa Muda Wetu. Wanangu wa hip hop, wanangu ambao mna enjoy mkisikia nikichana ile mistari, afu tukutanaga kwenye show, vumbi linaruka, kumekucha kesho. Kaa EATV, sikiliza East Africa Radio, utakutana nayo panawaka.
Kwa hiyo hiyo sio ya mahaba tena.
Hiyo ni ya kwa ajili ya watu wangu, hiyo ni kwa ajili ya wanangu, hiyo ni kwa ajili ya watu wote wanaopenda mziki wa Nay ambao ulimtengeneza Nay na watu wakampokea.
Okay.
Wa Mitego is back.
Kwa nini uliita muda wetu?
Ni kweli ni muda wetu. Wimbo utazungumza na utaprove kwamba ni muda wetu. Na zitakazofuata zitaendelea kuprove kwamba this is our time.
Okay.
Sio time yao. Hawatakii kujipanga, wanatakiwa kufungasha waende.
Okay. Hii sio kwamba umetoa bango kwa, sio kwamba umempa makavu Mr. T.
Da bro, nilikuambia kwamba baba akijibizana na mtoto huyo ni baba mpumbavu. Umenielewa? Lakini baba anayejielewa huwa anamwambia mtoto sawa, labda ni foolish age, nenda utajifunza na utajua kwamba baba ni baba na yeye ndio alikuzaa, and ila unampa baraka zote.
Okay.
Kama inawezekana ni umri, time ikifika kwenye umri wa kujitambua na kujielewa, sikuombei ufeli. Huwezi kumwombea mwanao akakuwa amesehemu, ila unaomba aende akajitambue na kujua kuwa na nidhamu ya kuheshimu wazazi.
Mr. T ameondoka kwako lini?
Sikumbuki, ni kama miezi 7 sasa nadhani.
Okay.
Miezi 6 7.
Okay. Kwa ngoma ya mwisho ambayo imeita ameifanya kule kwenye studio yako ilikuwa ni ipi?
Sikumbuki.
Timbulo si hajaifanya kwenye studio yako.
Ipi?
Hii Timbulo si
Nachojua nyimbo zote ambazo zimetoka hapa katikati zilishafanyika Free Nation.
Okay, zilikuwa Free Nation.
Yeah.
Okay. Kwa hata ya darasa.
No. Chafu Pose ilifanyika Free Nation. Wimbo wa Timbulo pia ulifanyika Free Nation. Too Much ya Darasa nafikia shai kuzungumza pia kwenye interview kwamba imefanyika Free Nation.
Yes.
Hichi ndio ambacho nakifahamu, lakini ni mkono wake.
Okay.
Ni producer mzuri, kali, anajua anafanya nini.
Jamaa wako tangu umemweka yule jamaa mpya huyu. Nyimbo ipi ambayo ameitoa kubwa? Sijiwezi.
Hii ndio ambayo tunaenda kuanza kuhesabu kwa sababu 2017 ndio ambayo naihesabu kwamba tumeanza kazi.
Okay.
So hii ngoma ambayo inatoka kesho ndio hesabu yake ya kwanza. Yeah.
Kwa ni kwamba hujataka kumhesabia zile zingine za nyuma.
No.
Okay. Okay, tunaendelea. Na huyu anaitwa Patrick Kamazila anasema umeshatuambia maana ya hizo namba. Oh, ameshasema maana ya hizo namba. Red Ice anasema muziki biashara, masharti ya nini uzungu ndio mjini, lakini usipotoshe jamii yetu mkubwa.
Sidhani kama kuna msanii anaweza kukaa kwa ajili ya kupotosha jamii. Sijui lengo lake litakuwa ni nini.
Okay.
Yeah.
Huyu anaitwa Nurdin Kilimo anasema huku kitaani wanasema tangu T Touch aondoke biti zimekuwa nyepesi sana. Kwa nini?
Uzuri wa wimbo sio uzito wa beat.
Okay.
Chukua hiyo bro.
Oh, Nurdin huyu anasema. Oh, Nurdin umeambiwa uchukue hiyo.
Hezron Nkanda anasema unazungumzia nini kuhusu mstari huu katika wimbo wa Madee Hela? Yule kijana wa home sio star, anatukana hata waliomzaa.
I don't know, sijui.
Unahisi sio kwamba alikuzungumzia wewe?
Ah, no, siwezi kujaji. Sidhani. Because mi ni bonge la star, unajua.
Okay.
And napendwa na watu.
Okay.
Ndio maana hata ukiangalia show zangu au wana ambao labda huwa wananidis, wananizungumzia, wao wanaposti show zao peke yao.
Okay.
Wametoka Dar es Salaam, waache kufanya vishow vyao vile vya pub sijui wapi, watoke Dar es Salaam waende mkoani wakajaze ukumbi kama ambavyo mimi najaza, au wakajaze uwanja kama mimi ninavyojaza, alafu waposti, alafu ndio tushindanishe sasa, tujue kwamba nani ni nani.
Nani ni star kati yenu?
Je, kweli wewe una watu kuliko mimi?
Wewe unadhani ni star zaidi kuliko Madee?
Sidhani kama nipo kwa ajili ya kumzungumzia Madee. Yeah.
Okay. Huyu anaitwa Oscar Ba Prince anasema napenda sana ukiimba pamoja na Mondi. Vipi kuhusu video ya pesa au mapenzi?
Video ilichelewa, afu kipindi chetu ilikuwa na pilika nyingi, lakini panapo majaliwa watasikia jambo, kuna jambo litakuja kati ya mimi na Chibu. Si ni washikaji, still tunaendelea kufanya kazi pamoja.
Mohamed Saidi anasema kwa nini umemwacha mwanamke mwenye akili na uvumilivu? Una uhakika utapata kama yule?
Mwanamke gani huyo? Mwambie aandike ni nani.
Oyo Mohamed, inabidi utaje jina lake hapa isee. Zantani Ezekiel Njama anasema tuchukue wachanga kwenye studio yako from Mbeya University.
Mbeya ni nyumbani kwetu ambako amezaliwa mamangu. Moshi nyumbani kwetu ambako amezikwa baba yangu. Mbeya takuja kuchukua kipaji hata kimoja, japokuwa tumefunga ukurasa wa kusaini wasanii, lakini tatoa nafasi kwa ajili ya kumsaini msanii yoyote au kumpa ofa msanii mkali yoyote ya rekodi Free Nation na Awesome pale Moshi. Pia hiyo nafasi itakuja, nafasi mbili za upendeleo, so watu wasiwe na hofu.
Mudi Mabegi anasema Nay, vipi kuhusu Freemason? Ni kweli wewe ni Freemason? Maana hata nyimbo yako moja niliona alama ya Freemason. Vipi kaka, wewe ni mwanachama?
Mi sijui hata Freemason, kama kuna mtu anaijua alafu nasikia kuna hela nyingi sana, mwambie anielekeze.
Abdurahmani Marande anasema naitwa Abdurahmani Marande, nipo Kigoma. Swali langu ni rasilimali gani umekwisha jiandalia kwa fainali ya uzeeni?
Hivi nilivyo navyo, hakuna rasilimali nzuri kama ardhi. Ardhi bwana, nadhani ni moja kati ya vitu muhimu sana. Mimi ujanja wangu wote, mbwembwe zangu zote mimi nawekeza kwenye ardhi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umeshanunua mashamba kibao tu yapo.
Sio swala la kuuliza.
Okay.
Yeah.
Pande gani lakini unayotaka kusema yako wapi?
Na mashamba Ifakara, na mashamba Mbeya, tuseme Morogoro zaidi.
Okay. Okay.
Na maana ukiona hata posti zangu sometimes mara nyingi sana unaona kama ziko shamba shamba hivi.
Okay. Chida Mnyama anasema mbona toka kuzinguana na Mr. T umepotea kwa game? Kama sasa wote wanyama, mi ni simba wengine nyani, shida hapa.
Sijamuelewa.
Anasema na hiyo huyu mwingine atakuwa ni mbwembwe tu. Swali lake sana ni mbona toka umezinguana na Mr. T umepotea kwenye game?
Sio kwamba nimepotea. Mimi niliamua kukaa kimya. Unajua kukiwa kuna miluzi mingi unatokea kutulia. Ifike time udili na mluzi huu mmoja ambao utasema sasa naelekea upande huu. Yeah. So this time ni wakati mzuri. Na ndio maana wimbo ambao unatoka kesho unaitwa Muda Wetu.
Bantu Kauki anasema Nay, ilikuwaje ukapigwa chini na demu wako yule bwana yake alikamatwa kwa kosa la ngada? Shamsa Ford.
Katika historia ya mahusiano yangu sijawahi kuachwa.
Ila wewe ndo unaacha.
Huwa tunaachana kwa usalama tu, kufuatana tu na mahitaji ambayo labda yanakuwa unaona kabisa this time hatuwezi kwenda sawa.
Kwa hujaachwa ila mliachana. Mlikubaliana kuachana.
Kabisa.
Okay. James Kahoko anasema unalizungumziaje swala la wasanii wengi kuhusiana na wasanii, unalizungumziaje swala la wasanii wengi Kuhusishwa na utumiaji pamoja na usafirishaji na uuzaji wa madawa ya kulevya?
Ni tatizo. Mi labda kikubwa ambacho nakijua ambao vingine tumeprove wote wananchi na watu wa media, wasanii wengi ni watumiaji wa madawa. Ni janga, ni tatizo. Nafikiri wenzetu wanapewaga somo wasanii la kujitambua. Unajua lazima tukubali kwamba mziki umeshakuwa biashara kubwa. Kuna mtu alikuwa street apati hata, narudi kwenye point ile ile, apati hata 100,000, yani hata 10,000, lakini kupitia kipaji chake from nowhere akatoa wimbo ukahit.
Okay.
Atavurugwa tu, atajikuta anatengeneza company ambayo si rafiki kwake, lakini kwa wakati huo anaweza kahisi ni company rafiki.
Mm.
Tunawajua wasanii wengi walikuwa wakati wanaanza kuhit walikuwa hawavuti sigara, hanywi pombe, havuti bangi, haendi club, lakini baada ya hit song mbili tatu unaona ni mtu mwingine kabisa, unaona ni mtu mwingine kabisa, amebadilisha na company.
Okay.
Hiki ndio kinawakosti watu wengi sana, au vijana wengi sana, au wasanii wengi sana.
Okay.
Unatengeneza company ambayo sio rafiki. Ni lazima uende ukaharibikiwe, kwa sababu kwanza kunakuwa hakuna mtu wa kukushauri kwamba bwana bro, hebu achana na hiki na hiki, hiki si kizuri, kitakupoteza.
Okay.
Unakuwa na company ambao asilimia kubwa au 90% wanakusikiliza wewe, wanaogopa hata kukushauri kwa sababu wanajua maybe wakushauri utaambia usiongozane na mimi au sikutaki kwenye kampani yangu.
Okay.
Hata ukiruka ukitembelea mikono atakwambia hey bro, umetembea vizuri sana. Ile ni mbaya, ndio ambayo inaenda kufanya wasanii anajikuta alikuwa anavuta sigara, pombe, pombe, bangi, bangi kavuta muda mrefu, unyamwezi ule, stimu haipati, unga, ndiko ambako wasanii wanaenda wanapotea.
Mhm.
So nadhani watu wanatakiwa kujitambua, jua unapambania nini na unataka kufika wapi, nani unataka afaidike na kile ambacho unakipambania, na ni lazima ujue kwamba nikikipoteza ni aibu gani nitakuja kuipata.
Okay. Okay.
Yeah.
Huyu hapa huyu anaitwa Michael Kimasa anasema mimi napiga comedy. Unanisaidiaje hata kunipatia mwelekeo tu niende wapi?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana comedy. Mimi Bongo Movie sina marafiki wengi, labda wale wa kike, kwa sababu wanakuwa kama saiba zangu sana wa karibu.
Okay.
Washikaji zangu wengi sana mimi watu ambao wanafanya comedy, wakina Joti, Lingo, Mpoki, Mzee Majuto huwa naongeaga naye, Tin White, yani wengi the comedy wale wa EATV, washikaji zangu sana. Mimi napenda comedy. Kama unafanya comedy, mimi ninachokushauri tu pambania unachokifanya, inawezekana. Comedy inalipa. Stan Bakora anaishi maisha mazuri, Kitale anaishi maisha mazuri. Tunawaona ndugu zetu wa The Comedy wa EATV wamekuwa vibonge sasa hizi, walikuwa so chochote kinalipa. Hiyo ni sanaa na inalipa, kwa maana jua unataka kwenda wapi.
Okay.
Yeah.
Idi Rashidi Guga anasema nini hasa kinakufanya uvunje mahusiano yako mara kwa mara? Yaani naweza sema kuwa nawe ni msanii uliyeachana na wasichana wengi zaidi. Ni nini tatizo hasa?
Kila chenye mwanzo kinakuwa na mwisho. Mahusiano yangu yanayovunjika yanaonekana mengi kwa sababu labda mimi huwa naweka wazi, lakini kuna watu wanaficha, wana mahusiano mengi kuliko mimi. Umenielewa? Hakuna, unajua mahusiano hamkuzaliwa kwamba mtakufa pamoja. Kuna vitu vinafika mwisho, watu wanaachana waliooana. Sembuse sisi ambao ni girlfriend na boyfriend.
Ali Suleiman anasema unamfahamu Sengenge? Sio Sengenge, Sengenge.
No, no, simjui.
Katika kumbukumbu zako umfahamu?
No, simfahamu.
Oyo Ali amfahamu, inabidi ufafanue ni nani. Okay. Samsoni Obwa Prince Nigerian anaoita. Nay, vipi kuhusu demu wako uliozaa naye? Mtoto ulimchukua au vipi?
Ya, mwanangu nilimchukua muda mrefu sana sasa hivi, mwaka wa pili huu sasa, mwaka wa pili na zaidi.
Unakaa naye?
Yeah.
Okay. Unakaa naye mwenyewe nyumbani, unaweza kuongea?
Yeah.
Mwenyewe?
Curtis, yeah.
Nani anakusaidia kule au unamweka?
Niko naye, kuna dada wa kazi. Sometimes nikiwa busy, mama naye yupo, ananisaidia sana mamangu. Love you ma.
Joseph Obia anasema kweli wewe ni CCM?
Nini?
Kweli wewe ni CCM?
Sijawahi kuwa.
Uje kwa CCM. Okay. Wewe chama gani?
Mi napenda kiongozi mzuri. Sinaga chama ijapokuwa ni mi ni Ukawa, lakini siamini sana chama kama vile ambavyo huwa siamini sana dini.
Okay. Okay.
Naamini sana Mwenyezi Mungu, naamini sana kiongozi mzuri.
Geoffrey Chotigunga anasema unamzungumziaje Chidi Mapenzi?
Kuhusu
Ameuliza tu hivyo swali.
no, sidhani kama naweza nikamzungumzia. Sina cha kumzungumzia kwa sababu sio mshikaji wangu, shughuli zetu mbili tofauti.
Okay.
I don't know, sijui kwa nini kamtaja.
Anyway, sijui. Oyo, tuambie kwa nini umemtaja Geoffrey. Tamsoni Femvara, ili sakata la dawa la kulevya. Unazungumziaje sakata la madawa ya kulevya? Hapo.
No comment.
Peter huyu ameuliza kuhusu Dume Suruali, anahisi hafahamu nyumba yako. Okay. Ntare Elvis Jagos Serasia anasema vipi unamchukuliaje Chidi?
Chidi upi? Chidi Benz.
Takuwa Chidi Benz.
Chidi Benz ni mtu ambaye ana matatizo. Anahitaji msaada, anahitaji kuombewa. Tusichoke, tumuombee. Ni moja kati ya watu walifanya industry yetu ikaendelea kushikamana, ikawa na nguvu, ikawa na mashiko. Hatutakii kumchoka, tunatakiwa tumuombee. Lolote linawezekana. Mi naamini Mwenyezi Mungu tukimuomba akasikia maombi yetu, kama ni Mwenyezi Mungu ambaye tunamuomba, ambaye anasikia na kutekeleza na kutimiza yale tunayoyaomba, Chidi siku moja anaweza karudi.
Okay. Hajati Musa anasema utaoa lini au ndio utakuwa unazalisha tu?
Sijajua nitaoa lini.
Okay. Husna Nguzo, nahisi watu wanataka kuna nini. Huyo inaanza je, una mpango wa kuoa hivi karibuni?
Kwa nini? Mbona swala la kuoa limeshikiliwa bado?
Ni watu inaonekana wamenani. Hapo wadada wengi wanauzia hilo swali.
Kuoa bado sijafikiria, lakini mimi huwa napenda kuongea kitu ambacho tayari nishakimaliza au nipo kwenye hatua ya mwisho au nishakifanya. So inaweza kaja kuwa siku moja kama surprise labda.
Okay.
Yeah.
Godfrey anasema Wasafi Platnumz anasema True Boy, wewe ni Simba au Yanga?
Yanga. Mi Yanga bwana. Dam dam. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatubadilisha mawazo. Mi Yanga nitaendelea kuwa Yanga siku zote. Sijawahi kuhama timu.
Warda Mwalimu anasema una kazi na Madii?
No. Hamna. Sina.
Kwa nini?
Haijatokea.
Okay, lakini ikitokea mtafanya.
Yeah, kama ni nzuri na ni biashara ina hela tutafanya.
Katika watu ambao unafikiria kumfanyia nao kazi, ushawahi kumfikiria yeye?
No.
Kwa nini?
No, sijawahi kumfikiria.
Okay. Young Chizo JR anasema from Masasi TZ. Anasema Nay, acha kuimba, huna kipaji, una force game tu.
Sawa brother. Wakitokea mia wengine kama wewe nitaacha kweli, kwa sababu kipaji nadhani wengi wenye vipaji labda tu nikufafanue. Anaitwa nani?
Anaitwa Young Chizo JR.
JR. Chukua hii hapa bro. Wengi wenye vipaji hawafanyagi vizuri hata siku moja. Hilo liko wazi. Hata hapa nyumbani wapo watu wanajua, wanaimba mpaka unasema mimi sijui, lakini game haiwalipagi.
Okay.
Lakini wakina sisi ambao unaona hatuna vipaji, we kama tulizaliwa tunafanya huu muziki, kama yani kama Sagodi kasema sasa hii time yako baba, chukua hiyo, kokaa humo.
Okay. Jeremia Matias Matongo anasema unawashauri nini vijana wanaotamani kuwa kama wewe?
Wapambane, wapambane, waamini kwenye wanachokifanya.
Okay.
Lazima uamini kile unachokifanya ili ukipambanie. Kwanza kabisa unatakiwa kujitambua kabla hujaanza hatua yako.
Kijana yoyote, ndio maana mtu anaweza kusema Nay ana masifa, anatupostia vitu, mara sijui kafanya hivi, mara kafanya hivi. Oh, Diamond ana masifa, anatupostia hiki, anatupostia, oh, Alikiba sijui kafanya nini. Unajua tunafanya hivi kwa sababu ya vijana wenzetu wapambane, kwa sababu wanajua wapi tulianza, ili na wenyewe wapambane, hata kama na wewe sio mwanamuziki, kwenye chochote unachokifanya, kwamba ipo siku unaweza ukafanikiwa.
Okay.
Hakuna nadhani mengi ya kuzaliwa awe tajiri. Alipambana na Mwenyezi Mungu akaona hasa zake. Bakhresa hakuzaliwa ili awe tajiri, alipambana, sio utajiri ulikuja tu, alipambana akawa yule. Nay hakuzaliwa kwa ajili ya labda awe star. So, kweli inawezekana labda tuliumbwa ili tuwe mastar, lakini hakuna ustar unaokuja bila kuhasa. So lazima upambane, na sometimes kipaji sio kila kitu. Kaa na kipaji chako, uingizi mia, tunaamini tunachofanya, tunakipambania, tunapiga hela.
Edwin Masobeji anasema kwa nini unapendelea kuvaa mashati ya jeans?
Ni moja kati ya nguo ambazo nazipenda. Yaani nikiona shati za jeans popote pale, miwa kweli kabisa. Nafikiri jamaa amepitia hata picha zangu na video zangu. Napenda shati za jeans. Yaani napenda tu nguo za jeans.
Kwa hiyo unapenda tu?
Napenda tu.
Huna sababu.
Sina sababu ya msingi, lakini unajua kuna kitu unaweza ukakipenda bila sababu. Umeelewa? Mimi napenda shati za jeans from nowhere.
Okay. Kwa hiyo mtu akiingia katika kabati lako jeans kibao zimejaa sana.
Sio swala la kuuliza. Zingine sometimes naweza nikapita sehemu nikaona shati ya jeans nikanunua, kumbe ninayo nyumbani.
Kwa hiyo hadi saa nyingine mtu anahisi umerudia lile lile, kumbe ni shati jingine.
Yes. Yeah.
Okay. Wa kimataifa Mohamed anasema Nay, unajiepusha vipi kuhusu matumizi ya madawa ya kulevya?
Sina marafiki wapuuzi. Sina rafiki mpuuzi kabisa. Na marafiki wachache, kama sio wanne basi ni watatu. Na washikaji ambao wanajielewa, wana haso, wanataka kuwa zaidi yangu au kuwa kama mimi au kutimiza ndoto zao binafsi, au ndio washikaji zangu. Mi sina marafiki wapuuzi hata siku moja. Ndio maana tangu nimeanza kufanya muziki sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bangi mpaka leo, na survive kwa lifestyle hiyo hiyo. Wapo ambao tulianza nao hiyo, wengine washikaji zangu walikuwa hawanywi, hawalewi, tulikuwa marafiki kwa sababu hiyo ilifanya tuendelee kuwa marafiki zaidi. Washikaji wengi tu, wengi, wengine wanaimba, wengine hawaimbi, lakini baada ya kupata vijisenti kadhaa, wengi wanatumia vilevi sasa hivi. Umenielewa? Mimi sikujenga marafiki wa design hiyo, ndio maana naweza kusurvive mpaka leo na ninaweza kusave kipato changu nikafanya vitu vya maana.
Okay. Huyu anaitwa Jamadi Kajato Badu. Nay, unaongeleaje tetesi za kuwa member of Freemason? Naona karudia hili swali. Lakini tetesi wanazungumzia sana hii. Yaani sijui nini kinasababisha, unahisi watu nini kinasababisha wewe wahisi kama ni member of Freemason?
Ni kitu ambacho kinanisumbuaga sana, afu kisha kumleteaga shida mpaka mama yangu. Ilifika time hata mama yangu alikuwa hataki kupokea hata hela yangu. Kwa sababu bahati mbaya naye ni mama yangu ni moja kati ya watu ambao walikuwa waamini kama siku moja naweza nikawa Nay wa Mitego ambaye anapendwa na Watanzania wengi sana. Alikuwa amini kwamba siku moja naweza nikaishi nyumbani kwangu, nikanunua hata kagari, nikawa na ofisi nzuri, watu wakaniheshimu, nikafanya kazi na makampuni kadhaa kadhaa, nikapewa show nyingi kubwa, nikaenda sehemu watu wakajaa kwa ajili yangu. I don't know, sijui kwa nini wengi wananihusisha huko.
Na wewe ufahamu?
Labda hatua zangu chache mbili tatu. Unajua hatua zangu ni kwenda hatua milioni mbele. Sasa hizi nina hatua 1000 tu. Lakini zinawavuruga watu. Ni kwa sababu kwenye industry au kwenye tasnia ambayo naifanya tuko wengi. Wanafanya ninachokifanya, wengi hawafanyi vya maana. Ambao tunachukuliwaga poa. Tushasikia Diamond akisema huyo msanii wa ujanja ujanja, lakini ndio mtu ambaye tunaona anafanya vitu vingi vikubwa.
Okay.
Wengi hawakutegemeaga kwamba Nay labda nitakuwa na hiki wala kile, kwa sababu maybe walikuwa wananichukulia poa.
Okay.
Wanaona hapana kuna kitu, lakini Mwenyezi Mungu yupo, amini kwenye unachokifanya, chochote kinawezekana. Pambania ndoto yako, usifanye ndoto ikaendelea kuwa ndoto, fanya ndoto yako iwe kweli.
Umezungumzia issue ya Maza hapo kuwa anakataa kupokea pesa yako. Umewahi kunukuliwa sehemu fulani kwamba ukisema uliwahi kukaa miaka 5 bila kuzungumza na mamako. Issue ilikuwa ni nini?
Sure. Nilifukuzwa nyumbani, mama alinifukuza nyumbani. Nafikiri ni kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakifanya. Mama alikuwa hataki nifanye muziki kabisa. Alikuwa anaona ni uhuni na alikuwa anaamini kwamba naenda kupotea. Na alikuwa anaamini kwamba kwa kipindi kile nilikuwa nishaanza kuvuta bangi. Alafu kwetu mimi Manzese.
Okay.
Nimezaliwa pale, nimekulia pale. Akaona kabisa huyu nampoteza. Lakini ni kiasi gani huwa anaamini ninachokifanya, na ndio maana mamangu anaweza akakwambia leo akakuthibitishia kwamba mwanangu ni mfano mzuri labda wa kuigwa. Mimi mamangu alisema kwa sababu unaendelea kufanya unachokifanya, naomba uondoke nyumbani kwangu. Nikamwambia sawa, sure. Otherwise acha mambo yako ya muziki, endelea na shule. Huwezi chukua virago vyako nenda kajitegemee.
Okay.
Mimi ni true boy. I'm telling you.
Okay.
Mwenyezi Mungu alipanga mimi niwe Nay wa Mitego. Mwenyezi Mungu alipanga mimi niwe star. Mwenyezi Mungu alipanga mimi nifanikiwe. Cause nilipambana na aliona haso zangu. Niliondoka nyumbani, nimemwambia mama sawa, nimekuelewa. Siwezi kuacha muziki na sitaki kuwa muongo kwako. Taendelea kufanya muziki. Akasema basi nenda, nikamwambia sawa, ila niombee nifanikiwe. Siendi kuharibikiwa, najua nini nafanya. Na shule sitoacha. Mama hakuelewa. Nilianza kuishi life ya streets popote mimi nilikuwa naishi. Miaka 5 tulikuwa mimi na mama hatuzungumzi. So alikuwa anaamini siku moja nitarudi kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha kwamba yamenishinda, nimerudi. Lakini nahisi mamangu alikuwa ananiombea sana. Mimi nimeishi na mateja, watu wanajidunga zaidi ya miezi 6. Nimeishi na wavuta bangi, nimeishi na wehu, nimeishi na watu ambao wastaarabu sana. Nimeishi na watu wa tofauti tofauti. Ndio maana leo unaona Nay hawezi kuchange. Nay hawezi kuenda huku ambako wengine wameelekea. Mpaka saizi ni too late sana, haiwezi kuwa hivyo. Baada ya miaka 5 mimi ndio nilikuja kuongea na mamangu baada ya mamangu kupata ugonjwa wa mapafu. Kaanza kuongea na mamangu na tukaelewana, na tayari nilikuwa nishaanza kupata visenti, kumsaidia mamangu, tukaanza kuishi wote.
Okay, kihistoria kizuri aisee. Godfrey Rusekero anasema kwa nini Nay huwa unawaponda wasanii wenzako sana?
Mimi huwa naongea ukweli, simpondi mtu. Na ndio maana yote ambayo wanaimba huwa yanatokea. Boss, yani sijui nijielezee vipi. Cause kila ninachoimba huwa kinatokea. Shika adabu yako. Kila nilichoimba kilienda kutokea. Unasemaje nowadays? Niliimba kuhusu Wema, mwezi haukuisha likatokea. Niliimba kuhusu Omi, umesikia wanayokaanza kuchambana na mwenzake. Niliimba kuhusu Sheta, ulisikia kuhusu gari. Umeelewa? Niliimba vitu vingi sana ambavyo niliimba kuhusu Lei. So mimi naimba vitu ambavyo watu wanaishi navyo kila siku. Na ndio maana mimi nyimbo zangu easy sana kuhit. Siku moja nikitoa wimbo, ya pili ya tatu biashara ishakuwa kubwa, tunahesabu, tunapiga mahesabu sasa, mahesabu yetu yanakaa.
Hela inaingiza shilingi ngapi? Defsi Dennis anasema Mr. Nay, ngoma mpya lini? Tumjibu yule mshikaji. Sikumwambia inatoka kesho.
Ngoma inatoka kesho.
Okay. Na muda gani utaachia?
Kuanzia saa 6 usiku wa leo video itakuwa YouTube.
Okay.
Kuanzia saa 7 mchana audio itakuwa kwenye radio yako. Sikiza East Africa Radio, utakutana nayo.
Sikiza Radio 1, sikiza Capital Radio, utakutana nayo. Na imani kuanzia kesho game itachangamka.
Okay. Kwa sasa hivi game haijachangamka.
Kumelalalala kidogo.
Kwa hata sijiwezi na imelala.
Ule ni wimbo wa mapenzi, huwezi kusema umekuja kuchangamsha game. Ni sawa useme wimbo gani umechangamsha, sijui niseme sijui wimbo gani. Nitoe mfano wimbo gani? Kuna kidogo wimbo wa Mazoea kidogo umechangamsha, kuna punchline kule, kuna vijimaneno fulani hivi vimeleta. Lazima kuwe kuna ngoma kama zile zinachangamsha.
Vipi muziki? Unahisi bado haisumbui mpaka sasa hivi?
Ni ngoma kali kubwa ambayo imefanya vizuri kwa wakati wake. Kunahitajika ngoma kali ziendelee kutoka.
Okay.
Yeah.
Anadi Faki anasema je, Chidi Benz mnamsaidiaje arudi kwenye game?
Nafikiri tushalizungumza hiyo. Tunatokea kuendelea kumuombea.
Okay.
Yeah.
Huyu anasema Msangi, anaitwa Msangi Magira, anasema huyu jamaa naye si mtumiaji wa miadarati. Wewe kwa nini unadhani watu wanahisi ni unatumia miadarati?
Labda muziki wangu au kile ambacho huwa nakizungumza.
Okay.
Guys, mvuta bangi utamjua tu. Umeona lips zangu? Mwanamke wangu anasemaga anapenda lips zangu. Kwa sababu sijawahi kuvuta, sivuti, sinywi, silewi.
Okay. Okay.
Situmii kilevi chochote. Kilevi changu muziki, kilevi changu familia yangu na amani ya watu ambao wananizunguka, na enjoy kuona wakiwa na amani.
Lakini unajua mtu akikuangalia anaona huyu jamaa mbabe sana.
Nafikiri hicho ndio ambacho kinafanya watu wahisi mimi ni mtu wa design hiyo, na kuhakikishia kwa 100% ningekuwa natumia kilevi chochote leo tusingekuwa tunazungumza na Nay wa Mitego hapa. So na imani hapa kikaangoni wasanii walioferi kuja kwenye kikaango kama hivi mara chache sana. Yaani hiyo ningekewa. Usingesikia Nay wa Mitego amefanya hivi ambavyo anavifanya. Ana hata ka studio au hata mafanikio mawili matatu usingemsikia. Situmii kilevi bro. Mimi ni mfanyabiashara, nina akili nyingi. Sijui niseme mimi genius.
Kwa hiyo utakuwa genius wa Manzese. Oyo tushampata msanii ambaye unamsaini. Huyu jamaa anaitwa Warren Jerry. Sasa huyu kama utasema ni kweli au si kweli? Jamaa amesema huyu atakuwa Suma Mnazareti. Kweli au si kweli?
Nani?
Suma Mnazareti. Ni atakuwa ni
Aliimba wimbo gani?
Suma Mnazareti, nenda sepa.
Kitambo sana hise.
Kwa sio huyo.
Zamani haiwezi kuwa.
Haiwezi kuwa huyo.
Haiwezi kutokea.
Oyo Warren Jerry bwana, inabidi utabiri tena. Tumefeli hapo sasa, ila najua tutaendelea tena mbele. Severin Pasco anasema ni kweli una beef na Madee?
Sijawahi kuwa na bifu na msanii yoyote yule. Hata siku moja. Mimi naongeaga yangu ambayo najisikia, najipitia.
Wenyewe beef ndo anaanzisha wenyewe. Sasa ukishamsema mtu ina maana ndo anabeba beef.
Mimi simsemi mtu, nikwambia kitu. Mimi huwa nazungumza ninachojisikia. Mimi naishi kwenye ulimwengu wangu.
Okay.
Unajua kila binadamu ana ulimwengu wake. Tena yuko free.
Okay.
Umeelewa? Huwa nazungumza ya kwangu sha. Napita, ndio maana huoni nikijibishana na mtu.
Okay. Huyu anaitwa Duma JR Music Fan anasema Nay, unapenda staili gani ya uimbaji?
Mimi napenda muziki yote mzuri. Staili yote ya muziki mzuri ambao watu wanaipenda kwa wakati huo huwa anafanya.
Okay. Edgar Juvenali Msabira anasema kuna picha mnavuka barabara wewe na Madee, ilikuwaje?
Mimi sina uadui na Madee. Umeelewa? Mimi sina uadui naye kabisa. Nadhani hiyo picha ni kama ya miaka miwili nyuma kama sikosei. Tulikuwa kwenye show sehemu. Yeah. Mimi sina tatizo na Madee.
Tiger mtu mbaya anasema mbona kinywele kimoja au sijamuelewa sana, lakini ameuza mbona kinywele kimoja?
Hii ni style.
Okay.
Ni style. Ilitokea tu from nowhere ikakaa na watu wanapenda.
Ulimuiga nani hiyo style au uliamua tu mwenyewe?
Mimi huwa siigi.
Okay.
Mimi kuvaa viatu viwili tofauti ni nadhani nilimwiga nani?
Hiyo staili ya kwako mwenyewe.
Na hii ni ya kwangu mwenyewe. Usione watu sasa hizi kila mtu, vijana wengi wana kinywele kama hivi. Hii ni staili yangu.
Kwa wote waliiga kwako.
Wale ni mashabiki wangu. Ni watu ambao wanapenda ninachokifanya.
Wote.
Kuna wasanii mastaa kama wawili watatu hivi, kuna kipindi waiji sawa wakajikuta na wenyewe wanatengeneza kinywele kimoja afu kama wakasemwa hivi wakaondoa. Ila ilikuwa nzuri.
JYT Justus Maricha anasema nakukubali. Huyu Frankie Patrick Bernard Mapanga anasema True Boy kabila gani?
Mimi Mchaga wa Machame. Mamangu Mnyakyusa wa Mbeya.
Okay. Wilson Sanga anasema, umesema Mchaga?
Wa Machame.
Mama?
Mnyakyusa wa Mbeya.
Oh, watu washajua hii.
Yeah.
Wilson Sanga anasema kwa nini unapenda kuimba nyimbo za matusi?
Sijawahi kuimba matusi aisee. Usingezisikia yani. Yaani huwezi kusikia wimbo wa matusi. Kama ni kuna nyimbo ya matusi wewe ushawahi kusikia kwenye radio, ujue kidogo kuna mihadarati utakuwa umetumia. Nyimbo ambayo ukaisahii unahisi ina matusi.
Kwa hujawahi kuimba matusi kabisa.
Hata siku moja.
Huyu Michael Matias anasema vipi wewe hujawahi kuuza dawa?
Sijawahi kuuza dawa yoyote ile. Kwa sababu sijasoma mambo ya famasia, sijui nini na nini, sijawahi.
Boniface Mandari anasema studio yako kurekodi nyimbo moja ni bei gani?
500,000 kwa undergrounds, milioni kwa wasanii wakubwa.
500,000?
Kwa undergrounds, milioni kwa wasanii wakubwa.
Kwa nini umeweka bei tofauti?
Najua mi nishai kuwa underground pia. So najua hali zao, najua vipato vyao vikoje. Ijapokuwa pia nahisi sometimes kama ni kubwa, kwa sababu mi nimefungua studio ya Free Nation muda mrefu, miaka yote, kwa ajili ya wasanii wote wafanye kazi. Ndio maana nawawekeaga producer, mimi sina time, nikija nikifanya kazi yangu mimi, ili kila mtu awe huru. Nahisi ni kubwa, lakini no way out, inabidi tulipe hiyo.
Okay. Ruge Dr. Ruge anasema nyimbo gani ukiipiga kwenye show kubwa huwa inaamsha mashabiki?
Pale kati noma, pale kati shika adabu yako kwanza, show inaweza isiishe kabisa. Yani ukiingia kwenye YouTube channel yangu utagundua hilo, au Instagram yangu, page yangu ya Instagram utagundua hilo kwamba pale kati shika adabu yako ni balaa lingine.
Kabla ya hizo, ipi ambayo ulikuwa ukipiga inaamsha mashabiki?
Kabla ya hizo ngoma ambazo nakula ujana, nadhani ni moja kati ya ngoma zangu ambazo na sijui niseme zilibarikiwa na historia nayo.
Okay.
Ni moja kati ya nyimbo ambazo ziniingizia mkwanja mrefu sana.
Huyu anaitwa Sudi Yange anasema ngoma yako Sijiwezi imekuletea show ngapi?
Bado naendelea kufanya show ambazo nafanya mpaka sasa hizi ni kwa ajili ya Sijiwezi. So kabla ya Sijiwezi nilikuwa kimya. Umeelewa? Show ambazo naendelea kufanya zote sasa hizi ni kwa ajili ya Sijiwezi. Sijiwezi ni ngoma ambayo inaendelea kuwa kubwa kila siku, kila siku, kila siku.
Okay.
Yeah.
Huyu nahisi ya kusikia wakati umesema, nahisi alijiunga katikati, anaitwa Manditi Manditi anasema ngoma yako mpya inatoka lini?
Kesho. Narudia tena kesho.
Okay. Jumanne Magweiga Warioba anasema vipi Peni mliza naye?
No, hapana. Ni mshikaji wangu.
Hamkuswali mliza naye?
No.
No, ni maanisha kwamba mlikuwa tuna mahusiano lakini hamkuzaa.
Ni mshikaji tu, hatujawahi kuwa na mahusiano.
Okay. Sasa huyu kaitwa wapi?
I don't know.
Inaonekana kweli eh?
Mdaku mdaku.
Oye, inabidi tuambie aisee, nani anaitwa Jumanne, tuambie hiyo ya Peni, tupe hebu tupe tena nani, atupe vidokezo zaidi tuweze kumuuliza mshikaji hapa aisee, maana inaonekana anaikimbia sana hii. Momari Mustafa anasema una maoni gani kuhusu ngoma ya Nikki Mbishi kufungiwa na Basata? Je, Basata wako sahihi?
Sijui. So siwezi kuongea chochote.
Uijue ngoma yenyewe. Okay. Emmanuel Muhoni anasema msanii gani wa Bongo unamkubali sana?
Na wakubali wasanii wengi sana. Kwa upande wa hip hop, Fid Q na Mwana FA.
Mmoja nice.
Upande wa Bongo Fleva, Diamond na Alikiba.
Kwa nini Fid Q?
Fid Q, mimi napenda hip hop. So mimi pia nafanya muziki wa hip hop. Kuna mtu ukiwa unasikiliza muziki wake, kuna wakati unakuwa unajifikiria kwamba anachukua muda gani kuandika mashairi yake, anachukua muda gani kufikiria kuandika laini zake mbili au ile laini moja tu. Fid Q, Mwana FA ndio watu ambao nikisikilizaga ngoma zao nasemaga sawa, tuna wasanii ambao wanatakiwa kuendelea kubaki kwenye mziki wao kwa sababu huo ndio mziki wao, na wapewe heshima yao tu.
Okay.
Kuna watu ambao wanatufanya wazazi wetu waturuhusu tufanye mziki, akina Professor J, akina Mr. Two, au waendelee kubaki na heshima zao pia. Lakini nikizungumzia hip hop kwenye swala la uandishi sijui nini, Fid Q,
Anatisha sana.
yeah.
Okay. Umezungumzia, naona umetaja wanaume tu. Vipi upande wa wanawake?
Wanawake, napenda wasanii wengi wa kike, lakini wengi wananiangusha kwa sababu anaweza kaja msanii akawa anamkubali sana, naona huyu anaweza kufika pale ambapo mwingine aliishia, lakini unakuta naye anaishia pale pale mwenzake alipoishia. Ndio maana najikutaga sometimes nashindwa hata kuzungumza kwa msanii fulani. Mimi napenda mtu ambaye amefikia sehemu ambayo watu hawakutarajia. Napenda hasu za dada yetu Lady Jaydee. Napenda tupate Lady Jaydee mwingine. Ndio maana nikasema tunahitaji msanii wa kike Free Nation, wa kuimba na wa kurap. Tunamhitaji Sister P mwingine. Tunamhitaji Lady Jaydee mwingine. Tunamhitaji ZB. Tunahitaji watu wasanii wa kike ambao wana rap. Kipindi kile game ya wasanii wa kike kulikuwa kuna competition na ZB haipo hiyo.
Yes, Sister P na ZB na wakati, yes.
Siku hizi wasanii wote wa kike ukiona na rap wote wakina Nicki Minaj.
Okay.
Ndio maana unaona hata show hawapatagi. Hakuna mtu anawapaga show.
Okay.
Umeelewa? Tunataka wakina Sister P, wakina ZB, wakina Lady Jaydee. Tunawahitaji. Tunachoomba tu Free Nation media zitu support ili game yetu pia watoto wa kike tuone siku moja wanazungumza kama anavyozungumza Lady Jaydee kwamba naendesha range na nyumba fulani na hiki na hiki. Mimi na imani kuna uwezekano kwa sababu kuna nafasi kubwa sana kwa watoto wa kike.
Okay. Ya, umesema kwamba ZB hutaki uimbaji wa kina Nicki Minaj.
Nicki Minaj
Uimbaji wa ZB na Nicki Minaj tofauti yake ni ipi?
tofauti ipo kubwa sana. ZB alikuwa na staili yake. Ukimsikia ZB hata uko mbali unasikia sauti kwamba unasema huyo ZB. Ni kama ambavyo ukikaa hata sehemu fulani ukisikia tu unajua huyu Nay wa Mitego, huyu Diamond, huyu Alikiba. Lakini siku hizi wote wana sound the same. Ukimsikia hivi afu wote wanaimba kama Nicki Minaj.
Huoni kwamba ndo kizazi cha sasa hivi kinataka
Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo.
Unahisi akitokea mtu mwingine ambaye
Ndio maana hawaendi mbali. Nadhani tuombe heri, tuombe Mwenyezi Mungu atie wepesi. Hebu tupate msanii ana rap, Mswahili ambaye ana rap.
Kama ZB. Kwa nini usimuibue ZB sasa?
Sitaki kuzungumzia wakongwe sana, akati kuna kitu naamini kinaweza kikafanyika kuliko kile ambacho mkongwe alishakifanya. Ndio maana nikasema kuna wasanii wa kike na waangalia ambao hasa waimbaji, anakuja msanii fulani mkali sana, unaona huyu anaenda mbali, alafu anaenda kugota pale alipogota mwenzie.
Okay.
Ndio maana nikasema tunaweza tukambrandi msanii au tukamtengeneza msanii akafika zaidi ya pale alipofika mwenzake.
Okay.
Ni kumtengeneza,
Okay.
kumpa misingi na mifano. Huyu aliishia hapa kwa sababu hii na hii. Una ndoto, tupambane, tutumize ndoto yako, epukana na hichi, achana na hiki, tufanye kazi. Na imani tukipata rapa mzuri wa kike, tukawa tuna rap Kiswahili kama tunavyo rap, yani hata mtu sijui wa kijiji gani huko anajua amezungumza nini. Ndio maana narudia tena, wengi wasanii wa kike wana rap Kiswahili, wana rap kama Nicki Minaj, ndio maana hawezi kupata show hata Morogoro.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu mtu wa Morogoro ukimwimbia hiyo slang ambayo unaiimba hakuelewi unaimba nini.
Ndio maana nimekwambia kuna wasanii wa hip hop wanatuimbia wasanii wenzao. Ni kweli ni wasanii wakali, lakini mtu wa porini huko hajui unaimba nini.
Aha. Se, hiyo iko noma sana. Huyu anaitwa Al Habis anasema, brother, I need your mobile phone number.
Sawa, nafikiri kama uko Instagram au Twitter ni DM, takupa namba yako, lakini uwe na biashara ya kuzungumza.
Johnny wa Misago Chelsea anasema ulishawahi kufikiria kuwa bondia?
Nishai kuwa bondia zamani. Mimi nilikuwa napenda sana ngumi. Marehemu Thomas Mashari ni brother yangu kabisa. So kuna washikaji zangu wa Manzese wengi wana bado mpaka leo ni boxing. Kuna wakina Chagen Mawe, kuna huyu nani Mbabe, wote si wa Manzese, wote kwetu kule. Tumeishi kwenye mazingira hayo. Mimi napenda boxing, napenda kickboxing.
Okay. Kwa hiyo ulishawahi kuwa bondia?
Sijawahi kuwa bondia wa ulingoni, lakini nishafanya mazoezi ya ngumi.
Au ulifanya tu mazoezi, hujawahi kuwa bondia ulingoni?
Yep.
Okay, huyo huyo Johnny wa Misago Chelsea anasema unashabikia timu gani Ulaya?
Mimi ni Arsenal.
Okay.
Brother amesikitika sana pembeni, lakini ndio hivyo, haiwezi kubadilika. Ndio timu yetu.
Arsenal. Ah. Okay, nini kinavutia Arsenal?
Tangu nikiwa mdogo ndio timu ambayo nilichaguaga.
Okay.
Kipindi hicho mimi ni shabiki mkubwa sana wa mpira, ilikuwa ikifungwa nikachanganyikiwa. Alafu nilikuwa na, yani unajua mtaani kila mtu anajua mimi ni Arsenal.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inakuwaga shida kubwa sana kwangu.
Okay.
Nilikuwa nampenda Nwankwo Kanu kipindi hicho. Yaani nilikuwa napenda wakina Nicolas Anelka.
Okay.
Nilikuwa napenda wachezaji wengi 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 wengi. Thierry Henry, nilikuwa nawapenda wachezaji wengi. Ikafika time nikawa mimi ni Arsenal, haunibadilishi mpaka leo. Mpaka leo wanakuja wanaondoka, lakini sidhani kama takuja kuwa Arsenal, japokuwa nawishi mzee wetu Wenger embu atulie kidogo, angalau awape nafasi kabisa.
Awape watu nafasi watu wengine. Okay. Huyu anaitwa YG Savage anasema Shem sasa hivi ni nani?
Shemu mtamjua siku moja. Mtamjua, msijali.
Pius Po anasema Nay, vipi una mpango wa kufanya collab na Diamond?
Si tuna nyimbo nyingi tumerekodi pamoja. Ni nadhani tukawa na shughuli ya kutoa au kufanya marekebisho kidogo, kwa sababu vitu vinaenda vinabadilika. Yeah.
Pia huyu Pius ameuliza swali lingine. Wewe ni shabiki? Okay. Hii timu ameshasema jamani Yanga huyu. Pia amesema Arsenal. Kwa hiyo muangalie wale wengine sio ndugu yenu huyu. Hamid Garundi anasema Nay, sorry bro, nilitaka kuja na bike kwenye video lakini hawakuwa wawazi nikashindwa kufika. Nimekuja kuambia mwishoni kwamba video ni ya kwako. Nikajilaumu sana kwa nini sijaja. Sorry bro, nakukubali sana.
Bwana, shukran sana. Da, kweli bwana, hiyo process kwenye hii video ambayo kesho inatoka ilikuwepo watu wa baiskeli ilibidi wawepo, lakini kwenye management yangu kidogo kuna watu walikuwa wanasimamia hivyo vitu, ndio maana havikuwa sawa. Shukran brother, tuko pamoja. Next time utachekiana, tutajumuika tu.
Kwa hiyo ina maana huyu kumbe kuna kitu ambacho anakijua ndio maana akakutafuta kuomba msamaha hapa.
Yeah, sure.
Okay. Farida Othman anasema unapendaga kuachana watu. Vipi kuhusu sakata la unga, una mpango wa kuachana?
Kuna ngoma inaweza ikatoka hapo baadaye inaitwa Wamenyoka, labda lolote linaweza likawepo.
Okay. Sara Thomas anasema Nay yupo dadangu anachana ile mbaya, sema tu bado hajapata nafasi. Hiyo inaitwa Sara Thomas. Umezungumzia swala na hisi la wasanii ambao unataka kwenye nyimbo.
Tunahitaji mtu ambaye ana demo.
Okay.
Lazima uwe na demo ambayo ushairekodi kwa ajili ya kusikiliza una uwezo gani kukaa kwenye beat, unakuwa huru kiasi gani, kuangalia staili yako, je, imekaa kibiashara, kwa sababu hatufanyi biashara ya kutwanga maji kwenye kinu. Tunataka tukatengeneze hela, tunataka tukatengeneze maisha yako wewe msanii, kwamba tuonyeshe kwamba kweli muziki unalipa. So tunaangalia, je, tukiwapelekea Watanzania watasema ndio au tutakuwa tunabahatisha?
Okay. Mwita Petro Mniko anasema Nay, mziki ni kazi na burudani. Kwa nini hamsapotiani wasanii mnapokuwa nje ya nchi?
Nadhani hiyo ni kasumba mbaya ambayo imezuka hapa katikati. Siwezi hata kuielezea. Yeah.
Wewe utoaji support pia?
Sio kwamba sitoi support. Support kwa upande ambaye amezungumzia yeye, nadhani nimeona kama amezungumzia zaidi kwenye mambo ya tuzo.
Ah, okay.
Mimi niko free sana kumwelekeza mtu kitu kwa kile ambacho nakifahamu.
Ah, okay.
Sinaga roho ya kukunja kabisa.
Aha.
Yeah.
Hashim Twa Nyangusi anasema vipi zile hip hop? Hebu tupe radha na kama anasema nawe salamu zao. Drop ngoma moja ya hip hop kali kwenye hip hop.
Kesho
Kumepwaya huku.
kweli kumepwaya, na ndio maana kesho napawasha. Nikupe laini moja.
Hapana.
Anasema hivi, mnamwabudu Mungu gani asiyewajibu kila siku? Bora mwe wapagani kavipi mwabudu kuku? Mungu wangu uko faster. Nikitaka nyumba ananipa, gari ananipa, siamini mapasta. Biashara ya dini inalipa, jenga kanisa. Simsema huu kama kinsema bima huwa mai bishka gwajima.
Kwa sasa hivi umeacha kuachana watu, umeamua kuchana watu wa dini sasa.
Mimi naamini katika watu ambao ni wabishi. Ndio maana nimesema huwa mai mbishka Gwajima. Naaminigi mchungaji wangu yule ni mbishi kwenye dunia yake, yani kwenye ulimwengu wake, yani mtu ambaye yuko free na anaweza kubisha na anabishaga, yani kwamba yani mimi nabisha. So mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni wabishi.
Okay.
Nimebisha mpaka leo niko hapa na naendelea kubisha.
Okay.
Yeah.
Vipi hiyo nyimbo umemshirikisha nani? Au ni ya kwako mwenyewe?
Niko mwenyewe. Kuna sauti za mtoto wa kike anaitwa Aila mle kidogo amechombeza chombeza, lakini ngoma niko mwenyewe.
Okay.
Nadhani katika muziki wangu nishai kumshirikisha Diamond tu.
Yeah.
Sure, sijai kumshirikisha msanii mwingine. Maybe mwaka huu tutamsikia msanii wa pili kushirikishwa kwenye ngoma yangu.
Vipi nje ya nchi?
Nje ya nchi tayari nina ngoma kama mbili hivi ambazo ndio maana nimesema mwaka huu tuna mchaka mchaka.
Okay.
Kama huna pumzi tutakuacha mbali sana.
Huyu anaitwa Kishosha K Kiss anasema unaonaje hili swala la kuwa na team zisizo na viwanja kwenye music na kuacha swala la kusapoti muziki wetu kama taifa?
Team sometimes zinasaidia, ila team sometimes zinatakiwa kujitambua. Kuna wakati zinatakiwa tuwe team moja tukiwa kama Watanzania. Yeah. Kwa nyumbani timu iache ziendelee kuwepo. Hizi sijui team Diamond, sijui team Kiba, team Wema, acha ziendelee kuwepo. Zinawasaidia wenye timu.
Okay.
Mi timu yangu acha iendelee kuwepo.
Sio kwamba zinawashusha.
Team True Boy. No, sidhani.
Okay.
Kama zinawashusha sijui, kwa mtu ambaye anaitumia timu yake vibaya zitakushusha kweli.
Okay.
Lakini zinasaidia kusupport kile ambacho nakifanya.
Resti Deogratias anasema oyo bro, ni vipi hali? Ningependa kujua wewe ni muumini wa dhehebu gani?
Sipendagi kuongea sana masuala ya dini kabisa.
Okay.
Yeah.
J Prophet anasema kwa nini nyimbo zako nyingi unaimba matope?
Manini?
Matope.
Basi ujue watu wanapenda matope. Shauri wasanii wengine nao waimbe matope.
Kwa yale matope watu wanayapenda, ndio maana wanayashabikia sana.
Yeah.
Oyo je, umesikia? Mary Wanyika anasema hivi Makonda alikusahau bahati mbaya?
I don't know. Sijihusishi na hivyo vitu, ndio maana huwezi ukaniona kwenye vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Faustine M Obadia anasema hicho kinywele kirefu kinamaanisha nini?
Ni style tu.
Ana Manyeresa anasema je, baba yako ni mwanajeshi?
No, hapana.
Anasema yani hiyo sababu ya kuonekana mbabe ndio maana anahisi wewe baba yako ni mwanajeshi.
No, babangu alikuwa mwanajeshi, babangu alikuwa anafanya kazi breweries.
Okay. Julius Paul anasema nataka nijue kuhusu mpango wako wa kuoa brother.
Bana, Nataka oa bana.
Watu wanataka uoe.
Pana plani ya kuoa pana oa. Naona kweli watu wamepambana.
Yes, inabidi tu uoe mwaka huu.
Kwani msimwambie wasanii wengine waoe, kwani mimi tu?
Akiarari. Oh, Emmanuel Machodo anasema kwa nini umetumia mistari unasema dini inalipa, kwa misingi ipi inalipa?
Dini imekuwa biashara kubwa sana.
Okay.
For real.
Mm.
Matajiri wakubwa siku hizi kama sio Afrika, haswa Afrika, ni wachungaji.
Mm. Mm. Okay.
So ile ni biashara. Kama una kiwanja, bro, jenga kanisa.
Okay.
Utapiga hela tu.
Okay. Kwa hiyo una mpango wa kuanzisha hicho.
Mi nawaza, lakini kwenye ulimwengu wangu nawaza kujenga kanisa.
Okay.
So inawezekana
Ukawa mchungaji siku moja.
naweza nisiwe mchungaji mimi. Lakini likawa ni kanisa langu ambalo tunamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye anasikia na kutekeleza na kutupa ambacho tunamuomba kwa wakati.
Kwa hiyo unawaza siku moja unaweza ukafungua kanisa hilo.
Ja.
Okay. Deogratias Rustic Kahija anasema okay, huyu amerudia na Mr. T Touch. Vipi mahusiano yako na Mr. T Touch kwa sasa?
Shamaliza hiyo story.
Okay. Mahusiano yako lakini yako fresh.
Mimi sina tatizo na mtu.
Lady Ice anasema hao akina dada utakaowasaini wataishi chini ya usimamizi wako au watajijua?
Ni lazima nijue wanaishi kwenye mazingira gani.
Mm.
Ja. Ni lazima nijue wanaishi kwenye mazingira gani. Sababu msanii ukimsaini pia lazima ujue anatakiwa kuwa free, anatakiwa kuwa comfortable.
Mm.
Umenielewa? So management itakuwa na wajibu wa kujua msanii wetu anaishije.
Okay.
Je, hapo anaishi ni mazingira sahihi? Ni maeneo sahihi? Kama si sahihi, utajua nini cha kufanya.
Okay. Kwa hiyo ni moja kama mtakuwa mna kama manager wake sasa, I mean.
Ja, ijapokuwa mimi sito deal sana na hivyo vitu. Mimi ni kama CEO wa Free Nation.
Okay.
So kuna management ambayo itakuwa inasukuma hilo jahazi.
Okay. Huyu anaitwa Frank Timas anasema Nay, nitumie 10,000 kaka. Sina kitu na sidhani kama nitaiona hii lunch ya leo.
Namba yako ninaona kutumia.
Patrick Karifa anasema jibu kuhusu hizo namba unazotumiaga, maana unazunguka sana, maana na watu wengi tunatamani kufahamu nini maana yake.
Nimeshajibu. Nimeshajibu.
Akaendelea pia, kama ni namba tu basi tumia hata 20 20 20.
Sasa mimi nishachagua hizi, hizo tumia wewe.
Okay.
Namba hizo ukizitumia vizuri zinaweza zikakusaidia.
Farida Othman anasema kwa nini una matusi sana? Na kwani hip hop ni matusi au ubabe?
Mimi sijawahi kutukana. Sijawahi kuimba matusi, sijawahi kutukana.
Okay.
Muulize anajua nyimbo yangu gani?
Patrick Arifa anasema eti bado unagombania urais wa Manzese au ulikuwa ujana tu?
Ndio maana sitaki hata kuzungumzia hicho kitu.
Kwa nini?
Kabisa. Utakuwa ni utoto.
Kwa hiyo ile issue sasa hivi ugombani tena masuala ya urais.
Yaani si, ya unajua nini?
Eh.
Sasa hizi yani nawaza jinsi ya kuwasaidia watu wangu wa Manzese.
Mm.
Jinsi ya kuendelea kufanya muziki wangu uendelee kuwa mkubwa. Sizungumzii vitu vya masiara tena.
Mm.
Umeelewa? Vitu vya masiara tumeweka kando kidogo.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unataka ugombanie urais kwa kuonesha vitendo. Amina Kinoro anasema ni kweli umeoa Moshi?
Hapana, no, bado sijaoa jamani. Moshi kwetu ila sijaoa.
Issue ya Moshi imetoka wapi? Gladness Mangara anasema Nay, kuacha pombe na madem, kilevi gani kingine unatumia?
Ukiacha pombe na mademu, mimi si vyote hivyo sio vilevi vyangu.
Madem tunahisi watu wengi wanajua kwa sababu umekuwa na mahusiano.
Kwani kuna mwanaume rijali yoyote ambaye hana mwanamke?
Sasa haya ndio amesema kilevi chako. Amesema kilevi
Ndio maana nimesema hivi, kama hiki kilevi basi ni kilevi cha wanaume wote, sio dhambi.
gani? Okay, kilevi gani kingine unatumia?
Muziki.
Shofati Mayemba anasema Nay, uliathirikaje ulipofungiwa wimbo wako wa Hapa Kati Patamu?
Iliniathiri kwa kiasi fulani sana.
Mm. Okay. Kivipi yani slow maana
Yaani siwezi kuexplain zaidi kwa sababu ni kitu ambacho sipendagi kukirudisha, huwa kinaniumiza. Nilikuwa nimesha shoot video karibu mbili.
Za gharama kubwa tu zilikwama kwa sababu hiyo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye namuomba kila siku na ananijali na kuendelea kunifungulia ule wimbo licha kuwekwa zengwe. Ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambazo nikizidondosha kwenye show panawaka.
Abduli Misembo anasema mi naomba verse ya kwanza ya wimbo wa Shika Adabu Yako niimbie tafadhali. Inabidi mpe ladha mshikaji.
Ayo najisikia kuachana.
Okay? Chane, wachane,
Wachane, ni wachane. Ayo najisikia ni watukane.
watukane.
Ayo naanza kuchana kuhusu wasichana. Hawa ndo dada zetu sometimes hawana maana. Wapo wanafanya mziki na mziki hawalipi. Dada zetu wa mjini siku hizi hawavai. Najiuliza ni joto au fashion au biashara ndo wanafanya promotion. Ayo ganja ni ganjue ni wachana wa maboya. Uwe ni moto uliowashwa suzima tako fire. Bongo movie imekufa, wamebaki kuuza sura. Hii ni bonge la point and I'm done.
Oyo, umetisha sana. Hiyo nyimbo mpya ambayo unataka kuitoa, chorus yake unaweza ukanandi kidogo walau watu wakakaa tayari tayari.
Kidogo nasema hey, wanabebwa na upepo wa promotion. Hey, promo inapokata ndo wanaanza reaction. Ahe, ahe, ahe.
No masaa.
Hivi nyi bado mnapenda? Mimi niliachaga kupenda. Ukiendekeza mapenzi we utakufa umedi. Na usimwamini demu akisema na kuzimia. Ukiachana takutangaza na kibamia. We, kesho panawaka.
Hiyo ni hiyo okay. Waga wewe unatunga nyimbo za historia ya kweli umesema. Kwa hiyo hiyo pia vipi ni issue za kweli zilizopo. Misingi ya hip hop una vitu vya kweli vilivyopo.
Kuna tushaona hata kwenye mitandao kuna watu wana mahusiano yao au hata mtaani tunaona ugomvi unapotokea watu kwenye mahusiano unasikia wanaanza kutangazia na kwanza sijui kibamia. Kuna kipindi kuna kitu anashai kuona, kuna jamaa ashai wakati anagombana na demu yake, wamezinguana, akamwambia basi tuachane, nenda zako sijui nini naye bwana kama vipi. Demu naye akamwambia poa poa. Umeelewa?
Yeah.
So ni vitu ambavyo vinatokea vinaishi.
Okay. Kwa hiyo yani watu ni okay, ile issue ya upepo wa promotion.
Tushaona wasanii wengi wanakujaga wanapata promo. Lakini kuna kipindi upepo huwa unageuka, lazima ukubali matokeo. Upepo ukigeuka watu wanaanza kureact. Tushaona wanapaniki mara nini, lazima ugundue kwamba lazima ujue kucheza na upepo unavyoenda. Pia sometimes unatakiwa kukubali matokeo na ujipange ili utengeneze upepo mwingine mpya. Amini kwamba amekuja, upepo wake ndio huu, utapita. Lakini kwa sababu mimi nitengeneza misingi na mizizi, siwezi kutoka kwenye upepo wangu. Lakini wengi wana panic, wana react, unasikia mara kasema hivi, mara kasema hivi, wapo. Na ndio maana nikasema hivi, wanabebwa na upepo wa promotion. Upepo always huwa unapitaga, kuna kipindi kunatulia.
Tisha sana. Hii nyimbo tuseme umemchana msanii gani huko ndani?
Watu wanatakiwa kusikiliza kesho.
Kwa lakini wasanii kibao wamechana huko ndani.
Wasikilize kesho. Punchline ndio hizo hapo.
Upepo wa promotion aisee. Na hizi kuna mtu atakuwa atalia kesho hapo. Tutaanza kusikia zile kama zilizotokea wakati ule. Washika adabu yako aisee. Huyu hapa anaitwa D Teaser Tita za Cause anasema mbona, anasema muulize mbona hawaendi Tarime kupiga show.
Tarime na ratiba ya mwezi wa 4 kuja Tarime. Takuja Tarime. Najua nimeshapata show nyingi lakini nilikuwa tight kidogo. Ila nakuja Tarime. This time around nakuja Tarime.
Okay, next time. Ambayo inakuwa ni lini?
Yani ninazungumzia mwaka huu lazima nipite Tarime.
Okay.
Yeah.
Athmani Rashid anasema kwa nini ulitoka kwa Mazuu?
Ndio maana nikawakumbusha watu kwamba nilianza na Jalaman ambaye alikuwa hajulikani kabisa. Hakuna mtu alikuwa anamjua. But nilifanya naye kazi, ndio mtu ambaye alinitoa. Fanya Shika Adabu Yako, kafanya Hello. Watu wakamjua Jalaman.
Kistaarabu na kiupendo. Nikakutana na Mazuu na nikamwambia Jalaman, bro, kuna mtu nimekutana naye nahisi ana mkono mzuri, ngoja nijaribu kupiga naye kazi. Na nikawakutanisha wakajuana. Tukasonga na Mazuu. Tukafika time baada ya Mazuu tulikuwa tumeshafika sehemu nzuri, watu wanamjua Mazuu. Umenielewa? Nikakutana na T. Tukaanza safari na T. Safari ya mimi na T imeisha, tumeanza safari na Awesome. So lazima ujue huo, hii ni safari. Mimi nakutanaga na nafanyaga kazi na watu ambao hawajulikani kabisa. Alafu Mwenyezi Mungu anatiaga wepesi, tunafika sehemu. Mimi naamini zaidi katika watu ambao hawajatoka ila wana kitu, wanapambana kwenda kufanya kitu fulani, anataka kufika sehemu, naaminigi ana njaa. Na akishaona anafanya kazi na Nay, anajua kabisa mimi najua kupush kazi zangu, atafanya kitu kizuri na kikubwa kabisa.
Okay.
So mwisho wa siku mwendelezo huo lazima ujue. Mimi na Jalaman mpaka leo still tunaishi vizuri kama brother, mtu na brother yake. Kitu ambacho nizungumze, Jalaman ni contractor, ni mtu wa majengo. Jalaman ndio anasimamia ujenzi wa nyumba zangu zote, mpaka nyumba yangu ya Kimara ambayo naishi hivi sasa, yeye ndio amesimamia mpaka imeisha, kanikabidhi.
Okay. Okay.
Na nyumba zingine yeye ndio anasimamia. So still ni brother. Labda sisi ambao kwa sababu producer saizi ambayo tumekosana ni kwa sababu labda wote age the same, kidogo kuna vitu tunakuwa tunakosana, mwingine uelewa wake ndio ule, tunaachana kwa mabaya, lakini mimi sina tatizo na mtu.
Okay.
Yeah.
Ukiwa unazungumzia jama ni producer vile vile ni mjenzi?
Ni?
Mjenzi na ni producer.
Hey, yeah. Yeah, sure.
Kwa anafanya kazi zote mbili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Aha. Okay. Lakini swali la huyu lilikuwa kwa nini ulitoka kwa Mazuu?
Nimesema ilifika time muda wa kufanya kazi na Mazuu ulikuwa umeisha, nikamuona mtu mwingine tukafanya, lakini hatukuwahi kugombana na Mazuu na still ni bro.
Ukawa umeisha.
Kuna project ambayo itatoka hapo baadaye. Kuna mkono Mazuu pia ametia baraka zake.
Okay.
Watu wategemee hilo.
Okay. Habiba Musa anasema ule wimbo wako ulioimba kuhusu mateso ya mwanamke naupenda sana na ninaomba uniimbie kama unaweza.
Shukrani. Nasema wanaume feki yao wanawatesa madem, sio malijali yao, wanawapiga wanawake. Mwanamke apigwi bwana we, mwanamke ateswi bwana we, anatulizwa kwa mapenzi. I love you ma, nawapenda wanawake wote. Na mwanamke apigwi, mwanaume lijali apigwi mwanamke. Mwanamke akikushinda mwambie usalimie nyumbani, tafuta mkali zaidi yake, weka kati.
Kwa hiyo kupiga demu yako yote.
Mimi sijawahi kupiga mwanamke. Yaani mwanamke yaani tukishindwana, tena nikihisi umeniuzi, natafuta rafiki yako mkali, nitadili naye tu.
Aha. Hapo natoka naye. Demu ashaye kupiga kofi wewe?
Nani? Mimi nishapigwa na mwanamke kama mara mbili.
Ah, nani huyo katika wale wote maarufu?
Sitaki kumtaja.
Ha?
Sitaki kumtaja.
Mara mbili ya kucheza ukalia makofi au ukalia kabisa?
Kabisa. No, sikulia, lakini ashanipiga kibao ghafla.
Eh. Yaani ilikuwa ghafla au mlikuwa katika ugomvi?
Yaani tulikuwa katika marumbano.
Eh.
Mkono uka
Na hiyo mara ya pili naye ni huyo huyo alikupiga kibao au mwingine?
Ja, huyo huyo.
Huyo huyo. Aisee, ulikuwa umedata sana.
No, tatizo ni kwamba siwezi kumrudishia mwanamke. Siwezi kumpiga mwanamke. Sana sana nitachukua hatua ya kuondoka.
Kwa alivyokupiga ukaondoka.
Yeah.
Ah? Siku nyingine alivyokupiga ukaondoka. Mnakubaliana na Neli kweli jamani, Nay wa Mitego aliposema iko aisee.
I'm telling you, Mwenyezi Mungu anajua.
Ah, kweli?
Nikwambie kitu bro. Natoka hapa nimepaki gari nje na drive, kama nadanganya basi nidondoke pale njiani.
Mungu atasaidia utaenda poa. Anyway, tuko tunaendelea hapa. Huyu anaitwa Healthy Owen anasema unapenda kuwa kama nani katika hii dunia?
Napenda kuwa mimi
Kwa nini wewe?
kwa sababu naamini katika mimi.
Okay.
Yeah.
Jericho Masebo anasema tattoo ulizojichora zina maana yoyote au ni urembo tu?
Zote zina maana. Zote zina maana.
Hiyo ya kwa mfano kwenye shati?
Free Nation 966 ina maana. Hii ni alama ya muziki.
Haya jamaa, hebu Jamaa anaizumu hebu.
Hii hapa ni Money Music. Hii huku ni gita.
Aha. Hiyo gitaa.
Hii ni gita.
Hapo ziko tatu kwenye sehemu moja.
Yes. Hii ni alama ya muziki.
Okay.
Hii ni star, mimi ni star.
Aha.
Money Music inafanya muziki wa hela.
Okay.
Free Nation 966. Free Nation ni studio yangu, 966 ni namba zangu, ni dunia yangu. Mgongoni na tattoo za watoto wangu. Done.
Okay. Basi zimeisha.
Yeah.
Una tattoo ngapi jumla?
Na tattoo kama 6 hivi.
6. Hai, sasa tisha sana. Kwa zote zina maana.
Yeah.
Okay. Free National Studio na vitu vingine. Tunaendelea. Kwa hiyo ameuliza swali tena la nanili la kuoa lini, na hizo watu wanatamani uoe sana ise. Peter Maboya anasema una miaka mingapi?
Na miaka 30 sasa.
30 kamili sasa hivi.
Yeah.
Okay. Celestini Stefano anasema Nay unakaa wapi?
Naishi Kimara. Pia naishi Manzese, ndio nyumbani kwetu ambako nimezaliwa na mama yangu na familia yangu nyingine wako pale, lakini japokuwa this time mama yangu naishi naye Kimara.
Okay. Al Habis anasema brother, I'm ready to be with you for anything man. Sijui huyu aliomba namba yako sijui kwa ajili ya kazi, nakumbuka pale mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo sijui naona ndo ametumia hiyo message. Omi Skills anasema unaongeleaje swala la kuiga nyimbo ya Iyanya Mr. Oreo kwenye nyimbo yako ya Sijiwezi?
Nao sikuiga, nafikiri ukisikiliza sound ya Iyanya pia ni sound ya Marvin Gaye.
Okay.
Ngoma yake ya zamani sana sema chika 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 shaba shaba, nadhani kitu kama hicho. Dun, dun, da, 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 da. Ukisikia kule kote tumetokea kule, sio mimi tu, sio Iyanya tu, hata Nelly pia.
Mkaona yeye ameiba kule.
Hata Nelly pia ametoa kule. Acha Nelly tu. Kuna msanii mwingine wa Kenya pia ametoa kule. Nadhani nyimbo za zamani zimekuwa zikirudi, ukizifanyia modification fulani hivi, ukiweka sound inakuwa nzuri.
Kwa hiyo wewe umechukua kwenye hiyo nyimbo ulioisema.
Tena sio nyimbo. Nafikiri mimi nilipenda bass ya ile nani.
Okay.
Kusema hii bass kali.
Kwa hiyo ya Mr. Iyanya.
No, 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 no.
Okay. Huyu anaitwa Judah Thani Eni Shirima anasema ule wimbo wako wa Hello mbona kwenye internet siupati? Hebu tuimbie kidogo.
Nitawawekea kwenye YouTube channel yangu. Ase usiku silali, sina raha baby, umekwenda mbali, mbali na mimi, mbali na mimi. Hello, hello my love. Yeah, umo.
Hii nyimbo ulimwimbiaga nani?
Nimwimbia mzazi mwenzangu ambaye nizaa naye mtoto kwanza, Marishma.
Kwa ulimpa dedication na hii nyimbo.
Yeah, sure.
Kwa mpaka leo anajua kama ulimwimbia yeye.
Yeah.
Lakini wakati huo mlikuwa bado kwenye mahusiano.
No, alikuwa ameshaondoka.
Kwa lakini moyo ulikuwa unaumia.
Vibaya mno. Ndio maana ukisikiliza ule wimbo unaona kabisa huyu ndio aliimba itafahamika, mbona karegee.
Ikabidi umwimbie wewe nyimbo. I see. Hata sasa unajua watu wengi kutokana na ule wimbo wako watu wengi unawaacha yani njia panda kwamba wanashindwa kusema wewe ni mwana hip hop au unaimba.
Lazima wajue kwamba kuna watu kama akina Drake. Drake anaimba na kurap na anapata tuzo ya mwana hip hop na anapata tuzo ya mwimbaji. Kwa nini game ya kibongo watu wamekuwa na mgando wa mawazo kiasi hicho?
Okay.
Lazima ufanye huku. Ndio maana tunaona kila siku tunaendelea kuwepo kwa sababu tunajaribu kufanya vitu tofauti tofauti ili tuendelee kufanya vizuri kila siku. Msanii lazima uwe kama nyoka au uwe kama kinyonga. Sometimes unajivua gamba unakuwa mpya. Sasa ukiendelea kuwa yule yule unafikiri itakuwaje? Itakuwa yale yale, watu wanakuchoka.
Kwa hiyo yani kwa kutokana na hicho ulichokisema inaonekana nyimbo ukitunga nyimbo ya mapenzi unaimbia mtu uliye naye kwenye mahusiano uliyekuwa naye.
Na sijawahi kuimba wimbo ambao nikiwa sipo kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Kwa ule ulimwimbia yule mama watoto wako wa kwanza au umwimbia ule naye sasa hivi.
Yeah.
Kwa siku nyingine tukisikia mapenzi ni naye unamhusu ambaye uko naye.
Inawezekana ni huyu huyu unaendelea kumwimbia.
Au unawezekana ushamwacha ukawa umeenda kuna ndio ukawa umeshaenda kwa mwingine. Okay. Huyu anasema Richard, huyu anasema Free National, huyu Santani Ezekiel Njama anasema Free National saini wasanii wachanga Mbeya.
Sawa.
Okay.
Nimelizungumza hilo.
Kisomi zaidi Zakaria anasema vipi kuhusu mkali anayekimbiza hip hop nao Darasa, utafuata moto?
Sipo kwa ajili ya kufuata moto wa mtu. Unajua sisi tushafanya makubwa zaidi ya haya ambayo labda wasanii wengine wanayafanya wanaokuja. Unajua usitaki kufanyisha tukio moja na matukio 20 ambayo ushawahi kuwafanya mtu mwingine. Umeelewa? Mimi nishatoa muziki gani ili hit ndani masaa mawili tu. Nyimbo ili hit. Shafanya na kula ujana mpaka wehu walikuwa wanaimba. Shafanya shika adabu yako masaa paliharibika. Umeelewa? Nishafanya nyingi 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 na tunaendelea kufanya. Yaani hayo maajabu yapo na tutaendelea kufanya kwa sababu tunajua watu wanataka nini.
Okay.
Ni msanii Darasa, ni mshikaji wangu, shafanya naye kazi. Nilikuwa namwambia kaza, lolote linawezekana. Anafanya vizuri na mimi namwombea aendelee kufanya vizuri. Muda ndio huu, anatakiwa kufanya vitu vya maana sasa.
Umefanya na Darasa ngoma gani?
Tangu Darasa ameanza kuchange, mimi ndio nimeanza kufanya naye ngoma.
Okay.
Yeah, kuna nyimbo inaitwa Tunaishi.
Okay.
Watu wanajua na alifanya vizuri. Yeah.
Moja tu hiyo. Okay. Kuna nataka nimekumbuka kitu kwamba hapo tuseme wewe kwa sasa hivi show yako unapiga kwa shilingi ngapi? Mtu akikualika milioni 5.
Mimi nafanya show milioni 5.
Kwa mtu akiwa na milioni 5 maongezi hapo fresh.
Yeah.
Na korabo unafanya korabo kwa bei gani?
Mi simlipishi msanii collab.
Okay.
Sitaki kuwa mwongo kabisa. Kwangu mimi bado hajafika hiyo hatua. Mimi nataka tufanye muziki mzuri ambao utaenda kunisaidia mimi na wewe unayenishirikisha.
Kwa hiyo unachoangalia sana sana kwa yule msanii ni nini?
Msanii uwe mzuri, haijalishi uwe star uwe underground. Niletee muziki mzuri. Niletee wimbo ambao unajua huu tunaenda kufunga mahesabu. Tunafanya tena kwa gharama zangu, nitaweka mafuta yangu, tutaenda siku tunaofanya. Najua kabisa hapa sasa wajiandae.
Okay.
Wasijipange, wafungashe.
Diamond Maya anasema bro Nay, unamkubali msanii gani ndani ya Afrika yote?
Nampenda Wizkid.
Okay, Wizkid.
Yeah.
Wa kike?
Wa kike nampenda Chidinma.
Okay.
Yeah, nazungumzia nje ya Tanzania.
Aliyefanya ngoma. Yeah, aliyefanya ngoma na Nandy na Joh Makini.
Yeah.
I'm Falling in Love with You, nyimbo yake mpya. Ushawahi kufikiria kufanya naye ngoma Chidi?
Yeah, ni watu ambao wanafikiria kufanya nao kazi. Yeah, sure.
Okay. Kolabo ya International umetuambia inatoka. Unaweza kutuambia ni msanii gani ambaye umefanya naye?
Yeah. Sitaki kusema kwa sababu watu wakisubiri sana inafika time wanachoka.
Lakini hata uliposema kwamba tayari umeshafanya, ina maana watu watasubiri.
Wasubiri, ila sitaki kuambia ni nani. Nimeshafanya.
Lakini umetuambia zinatoka ndani ya mwaka huu.
Nimesema hivi, mwaka huu kama hauna pumzi kaa pembeni.
Sasa naye umetubania vitu vingi sana, hujatumtaja wewe msanii, hujataja wasanii watakao kuja kwenye nandi yako.
Napenda kufanya vitendo zaidi kuliko maneno.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukiweza kubahatisha ni msanii yupi utamtaja tu. Itabidi umtaje, huna jinsi.
No, siwezi kumtaja. Nikwambie kitu. Mimi nikwambie kitu, kuna nikupe mfano hai. Kuna kipindi wakati najenga, nisema najenga. Sikuwahi kumuonyesha mtu najenga wapi, wala msingi wala tofali wala bati. Nilivyomaliza nilisema nimemaliza, na ujenzi ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Kimara.
Adam Koro anasema kwa nini usiachane na mziki? Kwa sababu ni haramu.
Bro, sina jibu ya swali lako. Sina jibu ya swali lake kwa sababu kama ni haramu kitu ambacho kinakupa riziki na maisha yanaenda, labda ningekuwa mwizi, sijui jambazi. Sijui.
Azizi Kinyika Baba Suleiman anasema unamzungumziaje mwanadada Chemical?
Ni msanii mzuri, ana rap vizuri, anafanya kazi nzuri, napenda, ana speed. Safi.
Nahisi anafaa kwenye lebo yako?
Tayari yuko kwenye lebo ya, kuna lebo yupo nadhani. Yeah. Yuko chini ya watu.
Angekuwa amekuja kwenye lebo yako ungempokea?
Sio mbaya, ningeangalia je, kwa upande wangu kwa kile ambacho nakihitaji, anakidhi mahitaji.
Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi kwa kile ambacho anacho pale anakizi au akizi? Kwa ukimwangalia sasa hivi.
Narudia kwamba Chemical ni msanii mzuri, ana speed nzuri, anafanya kazi nzuri. Mimi napenda kuona wasichana wakipambana. Kipo anachokipambania na imani siku moja kinaweza kikawa.
Okay.
Yeah.
Francis Makuru anasema mbona unamshobokea Diamond?
Mtu akiwa rafiki yako kama ni kumshobokea, da, basi watu wengi wanashobokeana sana.
Steven Martin anasema kuvaa hereni kwa msanii wa kiume ni ushamba au fashion?
Maybe fashion. So si wanavaa?
Wewe mtazamo wako wewe,
Watu wanavaa, maybe ni style kwa sababu watu wanasuka.
kwako wewe. Not maybe wewe kama wewe ameuliza wewe unaizungumziaje, ni fashion au ni ushamba?
Kwangu mimi siwezi kuvaa, lakini siwezi kuizungumzia kwa wanaovaa. Ni kuwazungumzia wao wanavaa ni nini? Ni ushamba au ni fashion?
Okay. Edina Mkonge wa Hakimu anasema kwa nini kila mtoto ana mama yake?
Inawezekana labda ndio plani yangu au inatokea hivyo nao yao. Tunajua unaweza ukawa kwenye mahusiano ukahisi haya ndio mahusiano yangu sahihi, afu baadaye inakuwa sio.
Wewe unahisi ni plani au inatokea tu?
Sio mbaya sometimes kama Bob Marley yani.
Kwa ni plani yako tu yani. Unapanga ukishafikisha idadi kadhaa, umepanga wangapi mpaka sasa hivi?
Watoto wanne bado mmoja wa mwisho.
Mpaka sasa hivi wako wangapi? Watatu.
Watatu.
Kwa hiyo unatafuta mmoja. Inawezekana mpaka sasa hivi huyu hapa ndo atakupa wanne wewe.
Wa mwisho. Inawezekana. Lakini sio sahihi.
Alafu naye sio sasa hivi. Alafu anatulia kwanza naye anawekwa chini.
Anaweza kaolewa huyo. Ada tumepuyanga.
Tunahisi tumebaki na dakika chache tu hapa kama tano za kumalizia. Anasema huyu anaitwa Richard Njau anasema ulishawahi kupewa kichapo wakati huu upo celebrity?
No, hapana, haijawahi kutokea.
Sijawahi kuchapwa, lakini kabla hujawa celebrity.
Hey. Kama mara 28 hivi.
Sasa sababu na hizi zimebaki dakika chache, nataka tujadili sana sana hiyo nyimbo yako ambayo inatoka kesho. Umesema inaitwaje ngoma yenyewe?
Muda wetu.
Muda Wetu. Umesema muda wetu kwa sababu ni muda wetu. Ni muda wako wewe na nani?
Muda wangu mimi na mashabiki zangu na wote ambao wanaamini huu ni muda wao.
Okay.
Unatakiwa kufanya unachoamini.
Okay.
Yeah.
Kwa unapoangalia tu wimbo wako ukitoka kesho, unahisi utakuletea matatizo au hautakuletea matatizo?
Hakuna mtu anayefanya kitu ili kimletee matatizo. Sijawahi kufanya kitu ili kiniletee matatizo. Heri tu.
Unahisi utafungiwa na BASATA au utafungiwa?
Mimi sifanyi muziki kwa ajili ya kuangalia BASATA watanifungia au hawatanifungia.
Okay. Maana una historia ya kufungiwa miziki na BASATA.
I don't know.
Kwa hiyo unahisi utafungiwa au hutafungiwa?
Sijui. Mimi natoa ngoma kesho.
Okay. Kwa okay.
Natoa muziki kwa ajili ya mashabiki wangu.
Okay.
Yeah.
Na kuna utofauti gani sana sana kati ya huu muziki na muziki mingine ambayo umewahi kuitoa hapo nyuma?
Ngoma ya Muda Wetu ina style, ina swag, ina maneno, ina punchline, ina beat kali, ina video kali, ina vitu vingi vya tofauti.
Okay.
Yaani ukisikia hata flow za mle kuna punchline hizi ambazo watu wanapenda kusikia kutoka kwa Nay, lakini pia ina style fulani hivi. Ni Nay wa Mitego, lakini kuna vitu vimeongezeka.
Okay. Mimi na kuna nyimbo yako ile ya kwanza kabisa kutoa ni ipi ilikuwa?
Mitego.
Mitego. Sasa nataka tumalizie kwa kidesign kwamba katika ile Mitego utuimbie, najua usiniambie kama umesahau ile verse, yani ile verse ya kwanza, alafu tumalizie pia na huu wa mwisho, then tuone hapo na ndi vipi.
I say, pita njia za mkato vichochoro, kwepe mitego, kwenye vizingiti matatizo, punguze mzigo. Wameshagusa mitego, wameshanasa, wamepofuka wengine wanapapasa. Wameshagusa mitego, wameshanasa, wamepofuka wengine wanapapasa. Uwe si upendi, cheki wanapenda wenzako, we mnafiki, kuto kusema ya wenzako, unang'atwa na kupulizwa. We ni mjinga, ushazoea kuburuzwa. Yeyo, unang'atwa na kupulizwa. We ni mjinga, ushazoea kuburuzwa. Yeyo, tunakava kote hip hop, raga na danso, pia boringo sebene mpaka mipasho. Bwana, wrong time, nimekumbuka mistari yangu ya zamani sana. Ngoma yangu mpya
Hii mpya ina verse ngapi?
Ina verse mbili.
Verse mbili, verse ya pili tu.
Verse ya pili inasema hivi, mnamwabudu Mungu gani asiyewajibu kila siku? Bora mwawe pagani kavipi mwabudu kuku? Mungu wangu uko fasta, nikitaka nyumba ananipa, gari ananipa, siamini mapasta, biashara ya dini inalipa, jenga kanisa simsima ukama kinsima bima huwa mai bishkagojima hey, wanabebwa na upepo wa promotion hey, Promo inapokata ndo wanaanza reaction, wanakesha wakitabiri eti simalizi raundi hii sio rahisi kama wanavyotabiri.
Ne.
Nilipotoka ni mbali, lete pombe, lete gambe, nauliza nani amewasha. Ahe, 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 hey, ahe, ahe, ahe.
Oyo hiyo noma sana. Ila unajua mimi lengo langu nilikuwa najua ulipoimba hii sio verse ya pili, hii sio verse ya pili Nay. Hii verse ya hii hapa, hii sio verse ya pili, hii ya kwanza. Unajua?
Hii ni verse ya pili, ni verse ya pili, nimefunga hivyo.
Hiyo verse ya pili.
Verse ya kwanza sitaki kumaliza uhondo, lakini inasema
Verse ya kwanza. Kidogo tu verse ya kwanza.
inasema wana maneno mengi, tatizo hawana action, wanapita tu kama fashion, wanabebwa na upepo wa promotion, promo inapokata ndo wanaanza reaction. Yeah. Wanabebwa na upepo wa promotion. Yeah. Promo inapokata ndo wanaanza reaction. Shut up, kimya, mbona umezima muziki? Awesome Chapa Base, Bongo to Mozambique. Round ya kwanza knockout, tamaliza uhondo. So mistari inaanza hapa kwenda huko.
Nimejua kwa sababu naona umerudia tu pale ile kuanzia kabisa. Asante sana Nay kwa kuja. Labda unaweza kuambia jambo gani tu mashabiki wako hapo.
Nachoweza kuambia, nahitaji support ya nguvu. Bado sijafika safari yangu. Kile ninachokifanya, kile ninachokionyesha ni kuonyesha ni kiasi gani mnanisupport na kuna kitu naingiza ili kuwaonyesha na wengine waendelee kupambana kwenye kile ambacho wanakiamini. Muda wetu ndio ngoma mpya, tuisupport kwa nguvu. Ule mziki uliokuwa umeumiss, yule Nay ambaye ulikuwa unamsubiria kwa hamu, huyu hapa nimekuletea mziki mzuri unaitwa Muda Wetu. Producer anaitwa Awesome, director anaitwa Dewa Beli. Wote ni wapya, wote ni wapya. Twende tukasupport ngoma kali na kubwa, they call me True Boy, they call me Baba Yaga, Money Maker President, Rich Rapper, Kiboko.
Mtazamaji wa Kikangoni, asante sana kwa kutazama Kikangoni. Tuonane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.